Na uthubutu na mpende kujifunza.
Tabia mbaya ambayo nilikuwa nayo na
Nilikuwa naangalia watu basi lilivyopigwa ile ngoma.
At least basi hata nyumbani unajulikana, umeniengage basi.
Kwa hiyo hela imeenda, sio yani, sio unakuwa kama umeisahau.
Ni kuchukua tu baba njiani.
Yani
Yani mimi hapa ndugu zangu yani wanakuwa kwenye mahusiano yana raha. Mimi na mdogo wangu mmoja ana mahusiano sijui anaenda sasa hivi miaka wa 6 si.
wow.
Mimi sijawahi kupata hiyo.
Wewe, hebu tell me, so wewe umewahi kuwa kwenye mahusiano for how long ambao uliona kidogo wewe amechukua muda?
Mrefu mrefu ambao paka nilipata na mtoto 3 years.
Eh. Wow.
3 years.
Yes.
Kumbe unaweza miaka 3.
Na umo mtoto. Kumbe unaweza.
Yeah, lakini mahusiano yangu yote kwenye maisha yangu hayazidigi mwaka mmoja. Alafu siku hizi kila siku hizi ninavyozidi kwenda kukua ndio anazidi kupungua.
Muda unapungua from mwaka
Kabisa.
Kama hii ya juzi yani eti tumegonga miezi 3 tu yani.
miezi 9 chali.
So unahisi mwenye shida hapo anakuwa ni nani?
Formidable. Eh?
Tatizo inakuwa ni nini?
Ila unaona huyu mentality ashaweka kwamba mwaka hatuwezi toboa.
Formidable, formidable. Mwaka tunataka tuchunguzane nini wewe?
Unaona, nadhani ukishaweka hivyo.
Kwa sababu tunasema ukiona mwanaume anayekuwa na chika chika
Ana shida.
Ila unajua kuna story
sana, yani kwamba yani kama juzi hapa tuna watu ambao wametoka kufunga ndoa wana muda.
waga napiga na mke wangu mara nyingi sana kwamba kama mimi nisingekuwa nimekutana na mke wangu chuo, mimi nimekutana na mke wangu chuo.
Oh.
Kwa tumefahamiana kama 6 almost 7 years kabla ya kuoana.
Mlikuwa mahusiano mnazini tu.
Mahusiano muda.
Ah, nyozi.
Tukizini. Umeona?
Mafundi seremala.
Na
Kwa mwaka 6 months, 6 years unazini.
alikuwa ananipa muda wa kujitafuta. Mimi nimetoka chuo sina kitu,
Ah, okay.
Nice,
nimetoka na
Oh,
nice, nice.
degree tu na makaratasi.
amazing.
Hey.
Umeona?
Mama tutampa mashavu leo kwenye junction leo.
Mama Gwamaka.
Mama tutampa mashavu leo.
Hatari sana.
Mama kwamba vumilia daddy, we gonna be alright. Nikipata mimi mtoto kama huyo.
Hatari sana. Umeona?
Ah, we na matukio huwezi pata.
Kwa hiyo kwa maisha ambayo
Nitapata. Basi jua unajua Mungu naye ananyoshaga. Unashangaa kwamba mara ndo kumbe kalele chanda chema vishwa pete.
nitapiga thibitisho.
Sasa nimvalie na miwani mtoto nimwangalie vizuri.
Ah, matukio.
Hatari sana.
Matukio wewe.
Umeona?
I say.
Wow, that's nice.
Kwa hiyo
6, 6, 7.
so
Sasa hapo lakini ujue naye kwamba alikuwa na pressure pia ya familia yake.
Yeah.
Yaani huko ndo na dada zake au mama yake ambaye yani wewe huko ndo mwanaume akuoi sijui nini sijui nini.
Muda mrefu wote huo.
Nasijua hizo.
hizo pressures zikosekana.
Lakini pia na zile pressure za ku break up kidogo mnarudiana au hizo hamkuwa nazo?
Kutofautiana tumewahi kutofautiana. Lakini hivi I think I take it back a bit. Kwangu mimi kitu ambacho nilijifunza, na nadhani kila mwanaume, wanaume wengi at least niseme, marafiki zangu, I can speak for my friends. Wanaume wengi from experience ya marafiki zangu na watu ambao nawafahamu, kuna wanawake ambao wakiwaona wanajua kabisa huyu ni mke. Yaani kuna mwanamke ambaye wewe ukikutana naye, kuna wanawake ambao wanaume wanakataa, yani mwanaume unakuta unaona ana interest na wewe lakini hataki muanzishe mahusiano kwa sababu kichwani kwake anajua wewe ni mke. Hawezi kukuchukulia wewe kama girlfriend kwa sababu mkiingia kwenye mahusiano akazingua, anajua amekupoteza.
Ah.
Nimekupoteza.
Okay.
Umeona? So kwangu mimi hata mimi mke wangu nilivyokutana naye, kwa hivyo ulivyoniambia kwamba mlikuwa mnaachana, hatujai kuachana kwa sababu mimi kichwani kwangu nilijua kabisa
I love that.
Ulimuona ni
nikiingia hapa ndo mazima.
Ndo mazima.
Kumbe mnajuaga.
Na wewe
Naingia kwa miguu yote miwili.
naweza mimi
Kama sliding tackle hiyo.
nimefahamiana naye tangia nimeingia chuo.
Yeah.
Matukio unaonaje ukiingia kwangu?
Yeah? Kwako.
Eh.
Mimi naingia kwa miguu yote miwili mama.
Unaoa?
Azim kipengele aje nacho yeye.
Hata makofi unanipiga. Eti na shoot the junction nimechelewa.
Eh.
Mama unakatisha kasho katikati, dadi tunaenda nyumbani. Nanyanyuka hapa ndugu zangu wananimind.
Chukua ni BTS hizo.
Hatari sana. Hatari sana.
Mama yani wewe unachokitaka tu. Hey, dadi bwana leo sitaki ukashoot the junction. Tu kaa nyumbani upumzike.
We. Na inaonekana unapenda kuitwa daddy.
Jamaa anapiga simu kama zote huko.
Sasa mimi si dadi. Sasa huko anapiga simu tu.
Naambia mama, empokea simu sasa, mueleweshe basi kwa sababu gani siendi.
Ah, sorry.
Niko zangu kama unanifanya nini? Ile ya miguu ndio inaitwa nini? Pedicure au manicure?
Na ufanye pedicure. Medicure mikononi, pedicure miguuni.
Eh? Pedicure ndo miguu.
Yeah.
Unapiga kama pedicure hapo. Siendi kokote, nimetulia mwenyewe matukio. Na tunabadilisha badilisha tu pale movie tu Netflix, sijui Showmax, sijui Prime.
Au sio? Ah, hatari sana.
Ah, tutoboi wewe.
Hatutoboi. Kwa kweli mwendo huo atakubali wiki ya kwanza tu hiyo. Siku ya pili
Eh?
Aka.
naweza kahamisha hata studio hapa. Ah, vipi tuhame, anapajua hapa.
Eh, tuame tu.
Hatari sana.
We good?
Hatari sana.
Oh, hapo je bana nyinyi mnapiga kiformidable nyinyi. Woo. Bana my brother, kwanza tupige cheers kwanza. Kuna mtu wa maji si tumwache kwanza.
Kweli.
Ehe.
Da. Kwa mnanitenga.
Tupige zetu cheers kwanza.
Eh? Mnanitenga. Amjui bila mimi hapa show haiwezi enda hii.
Hivi kwa nini unakunywa maji wewe? Kwa nini usinywe TZ? Unajua TZ unyama wake? Yaani hapa mimi sijaweka soda, sijaweka chochote kile. Nimetia zangu tu ice.
Natamani sema nina dozi.
Ah, una dozi. Kama dozi tunakusamehe.
Yeah. Au mnataka nizime hapa?
Hapana usizime.
Hapana.
Naitamani yani hapa msinione hivi.
Hapana usizime.
Acha tu.
Tumependa. Ila bana ndugu yangu hiki kinywaji jamani ni kizuri. Yaani kama napata kimuwasho fulani hivi. Hii ni tangawizi eh?
Tangawizi hiyo na lemon.
Na lemon.
Tangawizi na lemon.
Yeah.
Kwenye, yani tayari kwenye package yani ushaekewa. Sio lazima wewe miti zetu naanza kwenye mipombe mingine.
Eh, aina
Baba niko zangu humu. Jamani nimehamia humu. Hii inaitwa TZ Lemon and Ginger. Bwana ndugu zangu jamani, leo tuko hapo kwenye junction. Leo ni junction ya Lemon and Ginger. Mambo vipi jamani ndugu zangu?
safi sana.
Safi kabisa.
Happy New Year.
Happy New Year mzee.
Mwaka vipi umeanzaje kwanza?
Ah, mwaka umeanza vizuri.
Kweli?
Kama tumeanza na TZ, mwaka umeanza vizuri.
Very smooth.
Very smooth.
Lemon and ginger.
Kabisa.
Haya mrembo wangu.
Yeah.
Hey, Happy New Year. Na mwaka wako umeuonaje?
Happy New Year too. Mwaka uko poa sana. Tumefungua pamoja na TZ. Japo leo najisikia ovyo. Kwa hiyo mnanitamanisha nina doze.
Pole sana.
Kwa hiyo natamani kama nimimine, ila kuna kanafsi kananikumbusha mrembo una doze.
Oh yeah.
Lakini mwaka huu una kishindo sana.
Acha. Nimependa hiyo.
Na TZ
Sasa ndugu zangu, mimi nataka kwanza mjipe intro lenu, mjitambulishe nyinyi ni nani, mnafanya shughuli gani mjini. Man, ladies.
First.
Mtoto anacheka. Jamani mimi niko single.
Smile ninalo.
Oho.
Okay, mi kwa majina yangu naitwa Noela Samuel, lakini mitandaoni natumia being_Noela. I'm a mod and lifestyle content creator.
Okay.
Yeah.
Nice.
Na leo tuko hapa na TZ.
Kona TZ.
Yeah.
What it do? Vipi my brother?
Bwana, mimi naitwa Gwamaka Mwankusye. Mimi ni media manager Serengeti pale. Ni sehemu ya timu ya marketing ya Serengeti. Na kama nilivyosema, mwaka huu umeanza vizuri sana kwa sababu tumeanza na TZ, tumemaliza 2025 na TZ, tunaanza 2026 na TZ.
Yeah.
TZ.
Yes.
Aya, na mimi jamani, mwaka huu naitwa Charles Katanga. Si tu tena matukio. Sasa matukio naona kama anataka kunikosesha kosesha hivi watoto hivi, nakuwa naonekana kama mtu wa matukio. Mimi ni very humble guy kama ndugu zangu hapa. Ndugu zangu, nataka mnipe like backstory, story yenu ya maisha yenu mpaka mlipofika hapa. Mlikuwa mnataka kufanya kitu ambacho unachokifanya sasa hivi au like ndo hivyo ndo maisha ni purukushani na una budi tu inabidi upite na. Tell me about that.
Ah, okay. Actually mi katika kukua kwangu nilikuwa napenda sana kuimba. Ki school school nimeimba sana praise and worship. Nime praise sana, nime worship sana. Na hata wanaoniona sasa hivi huko Ki Bright Angels wanaelewa Noela ni nani. Nimeimbisha sana nyimbo za shule, Mungu ibariki.
But baada ya kumaliza safari ya shule nikaja kugundua na kitu kingine ambacho nilikuwa sikijui before, kwa sababu shule yetu ilikuwa isupport sana mambo ya talent, si ilikuwa ni kusoma tu. Ya, lakini nilivyokuja kitaa katika harakati za kuanza kupambana, nikajua nina kitu kwamba mimi ninaweza nika present kitu kupitia muonekano wangu na watu wakajua kitu nilichokuwa nacho. So nikagundua kwamba mimi naweza kuwa fashionista, unaelewa? Yeah, so taratibu nikajikuta tena kuimba so sana, nikaanza kuengage sana kwenye mambo ya fashion, nikawa napenda nikivaa, na pia nikivaa watu wananisifia, yo we ni modo unapendeza sijui nini. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja ni invest huku. So nikaachana kabisa na mambo ya kuimba, lakini mpaka sasa hivi kisauti ninacho. Lakini
Kiboko kipo. Tupe basi kwanza kidogo. Tukisikie kwanza.
jamani, matukio unataka na mimi nifanye matukio hapa
Kidogo tu. Eti ndugu yangu unataka kukisikia kivoko? Sikasema kipo.
Kidogo itapendeza.
Kidogo tu.
kidogo?
Kidogo itapendeza.
Kidogo tu.
Okay. Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako mwanzo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine. Unajua mapenzi ya dhati nilikosa. Matukio inatosha.
Ametisha sana.
But yeah, nilikuwa napenda.
Na imependa hiyo.
Na hii ni moja kati ya nyimbo ambayo nilikuwa naipenda. Ya, ni nyimbo ya Nandy, shout out kwake, ni nyimbo ambayo nilikuwa napenda sana kuifanyia mazoezi nilipokuwa shule. So safari yangu ya maisha ikabadilika baada ya kumaliza shule, nikajikuta sasa napenda sana fashion kuliko kuimba, kwa sababu by the way niliona inanilipa mapema kuliko kuimba.
Kuliko kuimba.
Ndo nikaengage sana huku na mpaka sasa hivi nimejiengage sana huku kwenye fashion.
Nice.
Yeah.
I love that.
Au unanionaje matukio?
Aka. Ngoja kwanza kamera zizima hapa.
Vua mawani.
Sasa nikivua miwani hapa nitasikia aibu jibaba. Bana ndugu yangu vipi wewe?
Mimi nadhani ni historia yangu ni nadhani ni ya Watanzania wengi, maana hata nikiongea na rafiki zangu wengi sana naona stori zetu zinafanana.
Watizi.
Okay.
Kwamba unajua ukiwa unakuwa kuna vitu vichache ambavyo unaviona. Unaona madaktari, unaona marubani, na mimi babangu alikuwa rubani.
Marubani.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuwa rubani.
Maengineer.
Wow.
Nilikuwa na mjomba wangu pia alikuwa daktari, kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuwa daktari at some point. Lakini kiukweli nadhani throughout life deep inside nilikuwa sijajua kitu gani nataka kufanya. Nilikuwa natamani tamani vitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba nashukuru safari ya shule ilinipa nafasi ya ku discover vitu gani napenda. Na nilivyoingia chuo, mimi wakati naenda chuo nilikuwa nawaza nitaenda kusoma finance, accounts, vitu kama, kwa sababu nyumbani kwetu pia kaka zangu wengi wamesoma finance, dada zangu wamesoma finance na vitu kama hivyo.
Namba finance.
Lakini for some reason nikajikuta nimechagua marketing.
Sasa.
University of Dar es Salaam pale.
Sasa.
Nikasoma mwaka wangu wa kwanza, I think semester ya kwanza ndio nikadiscover kwamba mimi napenda marketing.
Wow.
Kwa hiyo nilianza kujifunza funza mambo za design mwenyewe, unajua zile Photoshop za kuwekewa kwenye simu, kwenye laptop na nini. Nikaanza kudesign design hapa na pale. Bahati nzuri nadhani ilifika mwaka wa pili nikachaguliwa kuwa rais wa association ya marketing pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo all of a sudden nikawa exposed na agencies na watu tofauti tofauti ambao kwenye industry ya marketing. Kiwakumbuka kina Kevin Twisa, kina Nandi Mwiyombella, kina Imani Kajula, ni watu ni prominent figures miaka kadhaa iliyopita ambao walikuwa wanafanya marketing. Bahati nzuri nilipata nafasi ya kukutana nao.
Marketing.
Kuna baadhi ya events ambazo tulikuwa tunaandaa chuo, kwa hiyo tulikuwa tunakutana, tunaongea na vitu kama hivyo. So nikajikuta nimevutiwa zaidi kwenye marketing. Na soon after, bahati nzuri pia nadhani story yangu pia it's I think ni luck. Kwenye pita pita zangu niliwahi kukutana na jamaa mwingine, nadhani nishai kumuona hata kwenye hichi kipindi, anaitwa David Raymond, ni yeah, yuko NBC kama sikosei mpaka sasa.
Bless man. Bless man. Oh. Yeah.
Yes, akaniambia bana, yes, akaniambia bana, ukitaka kujifunza marketing lazima uanzie agency.
Dre.
Na yeye akanirefer kwenye agency ambayo alishawahi kufanya yeye kazi.
Awesome.
So nikaingia zangu LinkedIn, nikamtext, nakumbuka madam alikuwa anaitwa Rita Tarimo, alikuwa HR kipindi hicho, kampuni inaitwa AIM Group.
Kamtext kama bwana, mimi mwanafunzi nimemaliza sasa hivi nafanya kazi sehemu fulani, lakini I would really really like to learn marketing and advertising na vitu kama hivyo. Fortunately enough akanijibu, kaniambia bwana, next Monday njoo ofisini. Kaenda
Nice.
Yeah.
nikakutana naye. Yes.
Ah, bless man.
Jana una bahati sana.
Yeah.
Uko blessed.
Ah, nice.
Nikakutana naye. Yes, kutana naye akanikutanisha na head of media kipindi hicho. Jamaa anaitwa Alex Ofio, naye nikaja maishani mbeleni huko pia nikaja nikafanya naye kazi kama akiwa kama bosi wangu. So na yeye nilivyokutana naye akaniambia okay, nimekutana na watu wengi lakini it seems like you're passionate mpaka umefikia hatua ya kutext watu LinkedIn na nini na nini, so nenda nitakucheki. I think after kama 3 months hivi akanicheki kweli kwa na nafasi za internship. Kwa hiyo ndo safari yangu ya advertising na marketing ilianzia hapo. Nikafanya internship, nikapata permanent position. Hapo katikati nika move hapa na pale, lakini sasa hivi niko Serengeti Breweries, mi pale ni media manager. Kwa hiyo nani hiyo ni brief ya story yangu kidogo.
Woyo. Na leo tuko na TZ.
TZ.
Tuko na bosi wetu hapa kutoka Serengeti. Mkiachana na vyeo na kazi, nyinyi ni nani katika siku za kawaida? Jidefine wewe. Wewe ni nani ukiachana na mambo yako modo na nini na nini, tunakuona kwenye mabango sijui nini.
Okay.
Wewe ni nani siku yako ya kawaida?
Okay, naweza nikasema mi ni binti wa Kitanzania ambaye nimelelewa malezi ya Kitanzania. Ninaposema malezi ya Kitanzania sijui mnaelewa kwamba ninapokuwa nje ya kalia yangu, yani tuseme ninapokuwa nyumbani, ni binti ambaye nafanya majukumu yale yote ambayo anapaswa kufanya binti wa Kiafrika. Nitaamka nyumbani asubuhi, nitaosha vyombo, nitadeki nyumba, nitawapeleka shule wadogo zangu, nitafanya usafi wa mazingira, nitamsaidia mama yangu. Yani niseme ninakuwa ni binti ambaye nina wa Kitanzania totally, nafanya yale majukumu yangu kama binti wa Kitanzania. Kwa hiyo siwezi nikaleta zile career zangu nyumbani. Ila nikitoka naendelea, lakini ninapokuwa nyumbani mimi ninatambulika kama Noela. Ila mamangu ananitaga jina la Kilugha. Nina jina la Kilugha pia.
Jina gani hilo? Wewe mtajie kwanza hapo, nataka kulijua.
Ndaisenga.
Naisenga.
Ndaisenga.
Naisenga.
Ndaisenga.
Ndaisenga.
So
Kabila gani? Wakoroito?
mi Muha.
Muha. Bana wabishi hawa.
Oh my God.
Mjomba Muha anasafiri. Alafu anakuza bana tuliishi wapi? Ah, tuliishi wapi? Basi anasafiri wiki au mwezi afu akirudi. Tuliishi wapi? Tuliishi wapi? Ndio. Anaanza ubishi ule wa mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Bwana nyewe wabishi.
Amna, sisi wabishi.
Sasa yani mpaka tena kama naanza kukatika tamaa hivi.
Sema tuna Usiogope, tutaenda tu sawa.
Sawa.
Lazima tuende sawa.
Muha hawezi kwenda naye sawa.
Sasa mimi ni Muha niliyeelimika. Wewe unawasemea wale Waha wale.
Hey!
Hatari sana.
Oe, Kigoma kwanza watu wanaongea kama wa Nigeria. Unajua wa Nigeria wanaongea kwa sauti kubwa. Wa Nigeria wao wanasema kwa sababu majenereta ni mengi, kwa hiyo inabidi wapaze sauti. Yes.
We, kweli?
Nigeria majenereta ni mengi ndio maana wanapiga kelele. Lakini Waha
Kule umeme ni changamoto au?
Kuna upepo mkali oh?
wao wanataka kupiga kelele tu. Yaani ukienda Kigoma ukiingia hivi ni makelele mji mzima.
Hebu nipe sifa ya Waha.
Nimependa.
Mbona unatusema negative tu?
Ni pia ni sifa nzuri kupiga kelele.
Kupiga kelele without reason. Nipe sifa ya Waha. So unaniambia tu nanili.
Warembo.
Ehe, nyingine. Tuna sifa yetu hiyo.
Nyingine ma black beauty.
Hatari sana.
Oh.
Yeah, so ndo hivyo. Kwa hiyo ninapokuwa nyumbani ni binti kabisa wa Kitanzania. Yeah.
I love that. What about you my brother? Ukiachana na vyeo na kazi, wewe ni nani siku ya kawaida?
Bwana, mimi majina hayabadiliki. Nikiwa ofisini, nikiwa nyumbani bado ni Gwamaka. Lakini mimi ni mume, mimi ni baba nyumbani, na sio baba, a proud dad.
Nice. Nice. Proud dad.
Sio baba kwa mtoto wangu tu, lakini baba pia kwa mke wangu, familia yangu, ndugu
Wow.
Aya.
zangu. Kwa hiyo nadhani tofauti na career na vitu vingine, mimi ni baba na pia ni mdogo, ni kaka kwenye familia yetu.
I love that.
Kwa hiyo sina mengi zaidi.
I love that.
Natamani kujua pia kwa Matukio. Sorry.
Mimi huyo.
Kiacha Matukio wewe ni nani?
Yeah. Natamani kujua kwako.
Mimi Matukio. Mbili Matukio. Tatu Matukio. Wewe kama unataka kujichanganya kutana Matukio, karibu kwangu.
Hapana, hapana.
I'm very welcomed. Hey. Wanangu, msipokuwepo kazini, mnapenda kufanya nini? Kitu gani ambacho kinakukam kama my brother umesema mtu wewe ni mtu wa marketing na nini? Like sasa siku ambayo uko zako Sundays tuseme, unashangaa Jumamosi una work, lakini Sundays wewe waga unapenda kufanya shughuli gani?
Mimi I would describe my best day, yani best day out of work ni siku ambayo niko nyumbani.
Oyo.
Siku ambayo niko nyumbani, mke wangu atapika chakula ambacho nakipenda, najua.
Jamani, ambao hatujaoa tabu tunaipata.
Nimekaa.
Ambao hatujaolewa.
Mke wangu.
Yeah, kweli.
Mtoto nasi uwe mke wangu. Hey.
Matukio sikutaki.
Yeah, I think nikiwa nyumbani, nikiwa na familia yangu, nikiwa na mke wangu, nikiwa na mtoto wangu. Mtoto wangu ni mdogo sasa hivi, miaka 2.5. Kwa hiyo ni muda ambao mimi napenda, yes, anatembea, anajifunza kuongea.
Nice. Anatembea akimbia kimbia pale, raha sana.
Kwa hiyo ni muda ambao mimi napata pia kujua, ku catch up na mambo ambayo amefanya wiki nzima.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi sana kazi zetu hizi unajua, kutoka asubuhi mapema, unarudi jioni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Jumamosi kwangu mimi, Jumapili au Jumamosi perfect ni Jumamosi ambayo niko nyumbani, niko na familia, niko na mtoto wangu, niko na mke wangu. Na beyond hapo mimi ni mpenzi sana wa mziki. All kind of music. Yani I think nimesikiliza almost all genres. Nimesikiliza rock, nimesikiliza R&B, nimesikiliza hip hop, nimesikiliza
Mzungu tukaanza na rock. Rock and roll.
different genres. Yes. Mimi ni mpenzi sana wa mziki. Kwa hiyo ukiachana na nyumbani kusikiliza mziki, hata kwenye gari muda mrefu sana mimi nakuwa nasikiliza mziki. Most likely utanikuta nasikiliza mziki wa mwaka 2000 na 2000 pale 2000s. Napenda sana ile hip hop na R&B ya kipindi hicho zaidi.
Maromantic nigga wanakuambia siku hizi watoto hawajui kabisa kuimba. Enzi zetu za Nelly Dilema. Siku hizi hamna migoma ya Dilema.
Sio sana.
Siku hizi ni kocha gogo. Hu hu shika pa pa ki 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 ku ku.
Hatari sana.
Ukareka.
Na wewe usiokopo kwenye majukumu yako, wewe ni mtu aina gani? Penda kufanyaga nini?
Okay, napenda kupika. Mimi ni muha ninayependa kupika.
Muha.
Inabidi atualike huyu.
Yeah.
Muha wale, muha inabidi utualike. Alafu hapa tunakuja zetu na TZ.
Karibuni sana. TZ lazima ihusike.
Na siku hiyo inabidi usio una dozi.
Ni leo tu guys.
Ah, ni leo tu eh.
Hapa nyumbani zimejaa kwenye fridge TZ. Yeah, actually mimi ninapokuwa nyumbani napenda sana kupika. Yani napenda kusave familia. Mimi nakaa nyumbani.
Ah, wife material eh.
Yeah. Mimi kijana atanitolea nyumbani.
Hey. Eh? Ah, ah. Mimi
We Matukio na mashaka na wewe. So nitapika. My daddy anapenda kudrink alcohol, so nimemuintroducea kwake pia TZ, ametokea kuipenda sana na yeye. So hata last Sunday niliandaa manjumati nikamsevia pale na TZ.
Aya.
Kwa hiyo kitu moja hapo my daddy ana feel proud kuwa na mtoto wa kike ambaye anapenda kupika.
Aya.
Na hicho ni kitu
Chakula gani kwa unapenda kupika tuambie? Au unaweza kama unakipenda kupika lakini ukiwezei. Kipi ambacho unakiwezea? Awe vyote uko vizuri.
Vyote niko vizuri.
Kweli?
Yeah, lakini my daddy anapenda natural food.
Natural food. Ah, basi babako kama mimi.
Yeah, kwa mfano kwa sisi watu wa Kigoma, sisi kwetu huwezi ukakosa mgebuka, huwezi ukakosa mawese.
Ah, hapa sitaki, hapa sitaki. Yanawasha.
So ni mtu kwa hiyo kuna vyakula tukimwandalia mzee lazima nitie mawese, lazima mgebuka uwepo, kwa sababu pia hakai siku zote nyumbani. So kwa ule muda mchache anao kuwepo anapenda apewe vile vyakula vya kinyumbani zaidi. Kwa hiyo na mimi taratibu najikutaga na mimi hata nikiwa girlfriend wako lazima nikuintroduce chakula mojawapo cha kwetu Kigoma.
Ah, mgebuka nitakula lakini usinipikie na mawese tu.
Vipi dagaa wa Kigoma?
Aya, wale watamu sana.
Yeah.
Hey, sasa just imagine unywe na TZ.
Aya, umeua.
Hatari. Hiyo perfect combo kabisa hapo.
Kwa hiyo napenda sana sana kupika, kupiga story na familia. Yeah, ndio vitu sana sana napenda. Pia lazima niadi na kitu cha fashion hata kidogo.
Mambo fashion. Sasa nataka mniambie nyinyi ni watu wa kukaa ndani au tuende nje kidogo? Simu fulani hivi tukaangalie mpira ndugu yangu. Wewe ni mtu aina gani kwanza my brother? Kwa sababu wewe ndio umeoa kwanza utupe. Alafu ndo tutarudi kwa mtoto huko ili aniambie nijue naingiaje.
Mimi bwana ni mtu wa kukaa ndani. Mara nyingi sana niko nyumbani, lakini na siku kadhaa ambazo huwa napenda kutoka kwenda ku have fun, kukutana na marafiki, kupiga story na pia napenda kinywaji.
Kamnyonywe.
Kwa hiyo
TZ.
Cheesy.
TZ na nadhani tangia
Sisi.
Kama hujaendelea kwanza, wewe timu gani kwanza EPL?
Bana mimi Manchester.
Afadhali. Nikajua Arsenal, maana hasa Arsenal msimu huu tunakoma.
Mimi Manchester.
Kumbe Arsenal, give me five.
Mimi Manchester.
Aka mi Liverpool ndashabikiaje timu ya ajabu sitaki mimi.
Jamani.
Hatari sana. Kwa hiyo umeona
Wanataka kutupa tabu tu msimu huu wakichukua ubingwa.
Lazima tuchukue.
shida tu.
Kuna mtu namwakilisha hapa kuhusu Arsenal.
Tulieni.
Kwa hiyo atasikia hii.
Uzuri wa historia ya Arsenal inajulikana. Yaani pattern ya Arsenal inajulikana.
Hatufikagi final.
Mnaanza vipi na mnamaliza vipi? Ni vitu
Ila
Injury tunaanza kusubiria injury mwezi wa kwanza.
benchi kubwa linakuwa benchi kubwa sana.
mwaka huu tunataka tufanye mapinduzi. Kwa hiyo msitarajie hivyo, tutawashangaza.
Ya tuone. Sasa kwa mimi bwana huwa natoka mara moja moja kukutana na marafiki sana sana kuangalia mpira na nini na washikaji zangu, na bahati nzuri mimi nafanya kazi Serengeti.
Yeah.
Kwa hiyo pia nikiwa na washikaji wangu huwa nawaambia bana hii occasion imekaa hivi, hii ya kupiga kitu fulani. Na sasa hivi TZ ndio imekuwa kama kitu chetu ambacho kinatukutanisha mara nyingi. Na washikaji wangu wengi sana wanaipenda pia. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutoka, na sehemu nyingi ambazo mimi naenda ni sehemu ambazo naweza nikazungumza na watu. Napenda sehemu ambayo naweza nikasikiliza mziki mzuri, lakini pia naweza nikapata mazungumzo mazuri na watu ambao nakutana nao.
Pia ukafanya maongezi.
Kwa sababu mara nyingi sio mtu wa kutoka peke yangu. Lazima niwe na washikaji, niwe marafiki, wafanyakazi wenzangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu wa kutoka na pia ni mtu wa ndani, inategemea na siku gani utanikuta sehemu tofauti.
Safi kabisa. Haya, na wewe mrembo hapo.
Okay, mi niseme mi pia ni mtu wa ndani, si mtu wa kutoka toka sana, ninatoka for a reason. Yani kwa sababu mi mara nyingi sehemu nyingi hata nikitoka ni sehemu ambazo pia nina fani. Yani kazi yangu mimi inanifanya popote ninapoenda asilimia kubwa ni mahali ambapo nita vibe pia na nita meet different people. So au maybe nikitoka nje ya kazi labda ni meeting, unaona, lakini mimi ni mtu wa nyumbani sana. Au kingine pia labda kutoka kwangu labda nimetoka na mpenzi. Nimetoka na mpenzi. Lakini I don't do friends. Kwa hiyo mimi nikitoka ni kazi au nimetoka na mpenzi, yeah, au tumerudi tumechill zetu ndani na tizi yetu.
Romi, naomba ice. Mazito haya.
Yeah, ndio hivyo.
Jamani, nimepigwa za uso kwenye interview. Show ishakuwa ngumu. Shughuli ishakuwa ngumu. Nachoka mimi.
Choke.
Wanangu nyinyi, siku nzuri kwenu inakuaje? Define a beautiful day kwako.
Actually, siku nzuri kwangu ni ile siku ambayo nikiamka tunakutana na deal.
Simu zinalia. Krrr, krrr, krrr.
Yeah. Yaani hiyo siku smile inaanza mapema.
Hello.
Yeah, hiyo ndio siku nzuri sana kwangu.
Oh.
Siku ambayo nikiamka tu deal ila hapo. Yeah, waga nafurahi sana, nakuwa na energy, nitashow hadi kwa my parents, nitashow kwa wadogo zangu. Yeah. Haimaanishi kwamba deals ndo kitu pekee ambacho kinanifanya niwe na furaha, lakini naona ndio kitanipa energy kubwa ya kushow love kwa watu wangu wa karibu.
Toto, sasampa, sasampa, sasampa.
Michuzi tu.
Penzi chuku chuku. Mkono mtupu wa ulambi wangu. Mtoto mbaya au?
Hey, I love it.
My brother wewe vipi?
Bana, siku nzuri kwangu mimi nadhani ni kila siku. Mimi na sometimes I think hata watu wanaonizunguka wanahisigi kwamba I'm overly optimistic and very positive. Overly positive.
Nice.
Nadhani hata mara kadhaa nishai kusikia wafanyakazi wenzangu wakiniambia, "Ah, Gwamaka huwa hakasiriki. Yaani hata ufanyeje."
Yaani wewe matukio.
Kwa hiyo nadhani
Wewe matukio. Yaani wewe mwanangu sasa hivi sikuiti Gwamaka, wewe nakuita matukio.
Matukio mwenzako,
matukio sio.
Matukio mwenzangu.
umepata pacha.
Si tunune, kununa. Dhambi hizo unataka kumtafuta wewe, unamtafuta shetani tu.
Kwa kweli dhambi kabisa. Kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kila siku, most certainly most of the days, kuna siku ambazo kweli unajitahidi kuwa positive lakini mambo yanakuwa yanaenda tu negative.
Komsi komsa
Lakini
Nasema kuna research inasema watu ambao wako happy sana muda mwingi ni watu pia ambao mnalia sana.
haeleweki.
eti,
Kulia?
Mnaumia.
hiyo tafiti inabidi tuifanye tena na Bongo.
Hiyo tafiti tuifanye tena hiyo.
Inawezekana huko kwengine huko.
Wewe kulia?
Huku kulia.
Mnajifungiaga nyie. Huku mbele ya kamera mnatuonyesha yani mko happy.
Hamna. Hamna.
Sio michezo yetu hiyo.
I think yani ukiichukulia ni kitu cha mindset. Kwa nini nasema kila siku kwangu ni nzuri? Mimi nikiamka tu huwa kwanza naanza kufikiria positive things.
Okay.
Kwa hata kabla sijalala kwanza nawaza vitu gani positive kesho nitafanya.
Yeah, nice.
Nice.
I like it.
Umeona?
Very.
Kwa hiyo mara nyingi sana naanza siku yangu nikiwa very positive na mara nyingi siku zangu zinaisha vizuri. Ila siku ambayo inakuwa nzuri nzuri zaidi ni siku ambayo nakuwa nimemaliza majukumu yangu mapema, naweza nikatulia nyumbani mapema, nikapata kiglasi changu kimoja cha kutuliza
Wow. TZ.
Kitizi.
Wewe inaonekana unaamkaga nayo wewe.
pressure. Yani uzuri wa hii kitu pia ni kwamba hata alcohol yake bearable, iko chini, iko smooth na nini.
Yeah, sure.
Unajua kuna vitu ambavyo ukiwa unatumia hata nyumbani unaonekana huyu ameshindikana, huyu mlevi huyu. Umeona? Lakini hapana, nadhani hapo unaona mimi na Matukio tumekuwa tukitumia hapa muda wote huu, lakini
Lakini I'm boy.
Enjoy.
tuko vizuri. Umeona? Sio kinywaji ambacho kitakuchakaza
Hamjaniboa kwa kweli.
Sema umeniboa.
kusema.
Sema una mpenzi.
Sasa Matukio, msichana mrembo kama mimi nitakosaje mpenzi?
Hapo sasa.
Jamani, mimi hapa ndugu zangu, siku yangu nzuri inakuwaga Jumapili ambayo nimetoboa kwenda kanisani.
Oh my God.
Zinakuwaga ngapi hizo kwa mwaka?
Mungu yupo. Tutakutana kwenye ule mlango ule kushoto kulia, ukacheze na kina P Diddy na kina 50 Cent au ukakae zako na kina Mtakatifu Gabrieli, Mikaeli.
Ila unajua Gwamaka, unajua tunaweza tukafanya masiara, lakini wewe unajua unaweza ukamkuta mbinguni, eh?
Kabisa.
Aya! Tena naanzisha kwaya namna
Ogopa sana watu wa hivyo.
Kwaya master kabisa. Kwaya master kabisa.
Ila sitashangaa namkuta huko mbinguni na TZ.
Tizi sasa michezo ya kina 50 Cent huko upande wa kushoto.
Kama zinaruhusiwa atakuwa nayo tu.
Sisi huku tunacheza na divai.
Au kama inaruhusiwa utaenda nayo.
Kama na usende nayo.
Wow.
Na kwa naikatia na divai.
Oh my God.
Mami Roman Catholic.
Aye, mnaruhusiwa.
Niambieni siku yenu nzuri kabisa ya like siku ambayo wewe umeamka unataka uifanye siku hiyo nzuri. Niambie unataka uifanye siku yako nzuri utaifanyaje? To make a beautiful day to you.
I think that's a very deep question and inategemea na where you are in life na kwa sababu I'm
Yeah.
Mi bwana, ngoja kabla hujaenda, mimi siku moja bwana nitaka kuleta mbwembwe hivi kuifanya siku yangu ipo nzuri.
sure.
Nikataka nimpikie mtoto kama maini na chapati. Kumbe ndo shughuli hiyo.
Ilisha vibaya.
Ilibidi tunamwambia bwana bebe, nisaidie hapa. Kwa sababu kwanza ile chapati ile kama ilikuwa inaanza kutengeneza ramani ya Afrika hivi.
Na kwa nini ulianza na
Kama huku inakopo kwa chini chini, huku imeshuka huku simekaa nini? Mpaka mtoto alicheka sana. Ya kwanza ilivyotoka kwanza ilikuwa ni crispy chapati. Crunch, crunch.
Oh my God.
Very crazy.
Yaani wewe ulijipa hadi situation kwa sababu kwa mwanaume kuanza na chapati.
Sitorudia tena. Si ni upendo. Mimi na upendo.
Manzi alikuwa anapenda chapati.
Upendo tu.
Jombo,
Hata kama unataka andazi mimi nakupigia chapati.
ungemwaga mwaga unga tu ukapata chapati jirani pale.
Matukio.
Unamwaga mwaga unga jikoni, unachukua chapati kwa jirani, unasema leo nimepiga chapati.
My brother, ukitaka siku yako ipo nzuri kabisa, familia ifurahi, wewe unafanyaga nini ndugu yangu?
Mimi bwana, siku nzuri kwangu ni siku ambayo mimi na yani siku ambayo nikitaka siku yangu iwe nzuri kabisa ni siku ambayo mimi na familia yangu tumeamua tutoke nyumbani, tusijihusishe na kitu chochote cha nyumbani. Unajua ukiwa nyumbani kuna vitu waga vinatokea tu, kama baba, oh, sijui kuna bomba limefanyaje, inabidi kufix, sijui kumpigia nani. Umeona? Akiwa
Alafu dadi ndo inabidi kama ndo unapambania hivi, ni maji na kumwagikia pale umekaza tu.
umeona? Hamna namna, umeona?
Kwa hiyo kuna shughuli fulani ambazo waga zinatokea tu.
Sema wanaume mashine.
Wanaume mmeumba mateso.
Huwa tunasubiriwa, unajua leo mara kuna socket haiwaki. Wewe sio fundi lakini utatengeneza, si ndio? Kwa hiyo siku nzuri kabisa, nikitaka siku hiyo nzuri ni sisi nyumba nzima tuwe out of the house.
Wow.
Na tuna taratibu hiyo. Sometime tunatoka tunaenda hata kama ni Dar es Salaam hapa hapa labda Bagamoyo hapo. Siku hizi uzuri kuna very good apartments huku Mbezi Mbezi sijui wapi.
Yeah.
Unatoka tu nyumbani. So I think nabeba zangu chupa mbili tatu hapo za TZ na masaa yangu 24.
Kaka, na siku hizi hata kuna zoo, yani mjini kuna zoo.
Kuna zoo, umeona.
Watoto wanaenda kuangalia angalia simba pale nini.
Yes. Naenda zako sijui Kigamboni sijui wapi, una spend the night huko nini.
Nice.
Siku nzuri nadhani ni siku ambayo naamua namna gani ambavyo nautumia muda wangu vile ninavyotaka.
Nice.
Hiyo ndo siku nzuri. Na nadhani mpangilio utategemea na nimeamua kwenda wapi, nifanye nini na familia yangu. Hapo safi.
My brother unani-inspire sana. E Mungu we, bariki na mimi nioe mwaka huu. Tunataka watoto.
Okay, mi niseme sitatoka nje sana na Gwamaka pale kwa sababu unajua harakati za Watanzania wengi sisi ni kila siku lazima utoke ili upate riziki. Unajua, so mara nyingi tukitaka tufurahi na watu wetu wa karibu ni zile siku ambazo tunazitenga kwa ajili ya kuspend all the day na watu wetu wa karibu. So hata mimi kwa upande wangu siku yangu ambayo inakuwa nzuri ni ile siku ambayo unajua leo maybe I want to, nataka nitoke out na wazazi wangu ambao maybe mimi ndo nitakuwa sponsor kwa kila kitu. Unaelewa? So hiyo ni siku ambayo ni furaha kwangu sana. Unaelewa? Ya pia nikitaka sometimes unajua kuna magumu tunakuwa tunayapitia. Kwa hiyo nikitaka siku iwe nzuri kwanza sana iwe nzuri, yani naijenga mindset yangu kwa positive things. No matter what, chochote ninachokipitia nasema nakigeuza kuwa positive. Nasema hichi ambacho nakipitia kitakuwa ni positive na nataka kiwe na, yani siku yangu iwe nzuri, sitaki kuruhusu siku iwe mbaya kwa sababu ya vitu ambavyo navipitia.
Hiyo mbaya. Nice.
So mimi pia kwangu yani ni zile siku ambazo nafanikiwa kuspend na watu wangu wa karibu au tukaamua kutoka na watu wangu wa karibu, yani ni siku ambazo ndo na enjoy zaidi. Pia ninapoona mambo yangu yako vizuri, yanaenda vile ambavyo na wish, napomuomba Mungu akafanikisha. So ni siku ndo hizo niseme ambazo nakuwa niko.
Kwa kama leo hivi ni siku yako nzuri au siku mbaya?
Actually leo ni kwanza kukutana na wewe leo ni siku nzuri kwangu. Kuwa na TZ.
Ila na mimi hapa siku mbaya kwa sababu wewe hutaki kupiga TZ.
Usijali, tutapiga tu.
Eh? Kweli?
Siku bado nyingi sana.
Ngoja ngoja kuja kesho is not far. Tomorrow is ni leo usiku
Kumbe dawa inaisha kesho. Nakutafuta. Nakutafuta.
Kwa hata usijali, kesho tu tuta spend together na TZ.
Wanangu nyie mnahisi maisha yanaenda speed au sisi ndo tumechoka?
Maisha hayajawahi kwenda spidi. Sisi ndo tunayapeleka spidi.
Okay.
Naweza nikasema hivyo.
Okay.
Sijui ninavyosema hivyo unaelewa.
Ndo nakusikiliza unieleweshe.
Maisha yapo ila sisi ndo tunayaendesha. Kwa hiyo ni sisi ndo tuamue yawe speed au yawe kawaida, yawe katika ile speed ya kawaida. Kwa hiyo actually sasa hivi tunayapeleka.
Tunayapeleka.
Tunayapeleka sana. Mara utasikia Yesu anarudi.
Aya.
Aliyekwambia Yesu anarudi nani?
Bwana Noa Agana akatuambia mwisho wa dunia.
Hey. Hey.
Yule naye yule mwisho kaenda kwenye concert.
Hey.
Noa anataka kula raha nyinyi.
Yeah, sasa
Noa.
Kumbe anaenda kunywa TZ.
maisha ndo mjanja yule alikuwa anataka tukunywa TZ yule.
Noa anataka kunywa zake TZ enjoy.
Kwa hiyo unaona ni kwamba sisi ndo tunayapeleka, lakini maisha yako vile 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 kama tulivyozaliwa tunavyoyakuta, ila pia niseme utandawazi pia ya unajua sasa hivi mambo ya ma TikTok.
Mambo ya TikTok huko yani speed hivi.
Kwa hiyo unajua hata mimi sometimes nakaa naona kama vitu vinavyoendelea mbona kama kweli dunia inaisha. Lakini baadaye ukikaa pia ukitafakari unaona ni sisi wenyewe ndo tunayaendesha, lakini maisha yako vile vile. Yeah.
All right. Vipi wewe upande wako my brother man? Is the world fast? Au sisi ndo fast fast au sisi ndo tunaifanya kwa slow? Vipi hapa?
Kuna kitabu nimekuwa nikisoma hivi karibuni, kimekuwa kikiongelea furaha ya mwanadamu Kupungua kadri teknolojia inavyo advance.
Okay.
Wanasema miaka ya nyuma watu walikuwa na pesa kidogo, teknolojia ilikuwa chini, lakini furaha ilikuwa juu.
Juu, fact.
Juu.
Na mwandishi wa hicho kitabu, nimesahau tu title, nimekisoma hivi recent. Mwandishi wa hicho kitabu anajaribu kuonesha kwamba furaha inakuja pale ambapo unaweza, au fakta kubwa ya furaha kwa binadamu ni uwezo wa kutumia muda wako kufanya kile unachokipenda kwa wakati unaopenda na mtu unayempenda au watu unaowapenda.
Yeah.
Sasa kusema maisha yanaenda mbio ni kwa sababu ya advancement ya teknolojia. Watu wengi sasa hivi akili zetu ziko occupied. Zamani, anyway, mwandishi anasema zamani ilikuwa unafanya kazi mara nyingi, labda wewe ni mwalimu, sijui ni mechanic, unafanya kazi kiwandani. Ukitoka kazini kama unaingia saa 2 asubuhi na kutoka saa 10 jioni, ukitoka kazini umetoka kazini. Kwa sababu kichwa chako kinakuwa kimemaliza mambo yake ya kazi pale. Mara nyingi unatumia your physique kufanya kazi, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini asilimia kubwa ya ajira za sasa hivi ni ajira ambazo kifaa kikubwa ni akili.
Akili, yeah.
Kwa hiyo unakuta hakuna binadamu, asilimia kubwa ya binadamu hatupumziki. Kwa sababu even when you're home, when you're not working, you're still working.
Yeah, sure.
You're still working, work.
Kwa sababu bana, matukio hapa na timu yako yote, tunamaliza kushoot leo, mnaenda nyumbani mnafikiria ile kipindi cha leo ningefanya hivi na hivi ingekuwa better zaidi.
Kweli.
Kuna kitu nilikiona sijajaribu. Alafu pale nyuma ningeweka kitu fulani. Yani you're constantly working.
Sasa working.
Mwandishi anasema more than 80% ya kazi za sasa hivi ni kazi zinazotumia
Akili.
Akili, yeah.
akili. Hivyo kupumzika is almost impossible.
Don't work hard, work smart. Ndo siku hizi duniani
Umeona?
Ndio dunia
wanavyofanya.
Yeah.
inavyotaka.
Kwa hiyo kusema kwamba maisha yanaenda mbio ni kwa sababu akili zetu ziko occupied zaidi sasa hivi kuliko zamani. Masaa hayajawahi kubadilika, yamebaki 24 yale yale ndani ya siku, wiki ni zile zile ndani ya mwezi, na miezi ni ile ile ndani ya mwaka.
Yeah, sure.
Lakini akili zetu zimekuwa occupied zaidi. Na bad enough ni kwamba muda ambao unapata labda kurelax na kuspend time with yourself, with your mind, is also consumed by social media. Kwa zile gaps ambazo ulikuwa unahisi labda ni pause from life zimekuwa taken na teknolojia pia. Kwa hiyo ndio maana maisha yanaenda speed, kwa sababu akili yetu haistop kuprocess mpaka muda unaingia kulala, na ukiamka unaanzia pale pale na kuanza kufanya kazi throughout the day. So maisha yanaenda mbio because of us being occupied. Kweli akili zetu ziko occupied. Maisha yanaenda vile vile, lakini akili zetu ziko occupied zaidi. Kwa nadhani hiyo.
Bro, nashukuru Mungu sana kufanya kipindi hiki cha The Junction.
Hiyo.
Yeah.
Yaani humu ndani na kulaga vyuma vya madini ya hatari.
Wow.
Nimeiokota hiyo baba. Nimeipenda hiyo.
Sawa sawa.
I love that.
Sawa sawa.
Haya. Niambie kitu kizuri ambacho unachokipenda kwa vijana wa sasa. Maana Gen Z wetu tunawasimanga kama wamevurugwa akili, ba waongelee vizuri Gen Z. Kitu gani kizuri ambacho pia unakipenda kutoka kwao?
Ah, okay. Na kitu nachokipenda kwa Gen Z, kwanza mi sio Gen Z.
Nasikia na mwenye ka Gen Z, yani kitu gani? Eh?
I look like a Gen Z.
Huyu Gen Z kasoro.
Mi Gen Z kasoro and I thank God.
Gen Z kasoro, eh? Aya, kidogo tu.
Ah, okay, niseme nachovutiwa sana na Gen Z wa sasa hivi ni watu ambao kwanza wanapenda kujifunza, pili wana uthubutu, unaelewa?
Yes. True.
Ya, wanajifunza na wana uthubutu, unaelewa? Nitajaribu kuexplain kidogo hizo pointi.
No worries. Tupe madini mama.
Ya. Niseme Gen Z wa sasa hivi wanapenda wanajifunza sana kwa sababu gani? Kwa sababu ya teknolojia tuliokuwa nayo sasa hivi, globalization. Kwa hiyo ni watu ambao kwanza wanataka kwenda na wakati, hawataki kupitwa na kitu chochote kile. So niseme ni kwamba okay. Hivi. Sorry, nilikuwa nimekaa kimoja.
Mtoto kama uko pamekaa na mwangalia dadi. Ah, mtaki nichukue mali jamani. Hey! Wewe, Bana sio kama mkuja boyfriend wako bure nikanamtia mawivu huko. Hamna bamia matukio tu.
Usijali matukio, tupo kikazi zaidi.
Tuko kikazi zaidi.
Lazima tuwafurahishe pia wanaotutazama, kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa.
So ninaanza upya au niendelee? Kwa hiyo Gen Z wanajifunza sana na wana uthubutu. Uthubutu ni kwamba waogopi chochote. Chochote ambacho kiko mbele yao, iwe negative, iwe positive, hauwezi kuwastopisha. Yeah, kwa hiyo napenda hizo energy zao na napenda zaidi ziwe kwenye positive, sio negative.
Kwenye positive.
Yeah.
Lakini wao wako positive au wako negative?
Wao wako mixed, yani
Wako mixed. Washavurugwa.
hawajajua kuchanganua kwamba tu focus huku huku tuachane napo. Naelewa hicho ndo kibaya zaidi, lakini Gen Z mimi nawashauri, embu muwe na uthubutu na mpende kujifunza kwa vile vitu ambavyo ni positive, ambavyo vinaleta manufaa hata kwa taifa. Unaelewa, achaneni na hizo propaganda ambazo sio nzuri.
Kwa zake TikTok anataka kuclaim somebody anavyoongea ili ajiposti zake vile vile kisound sijui kile kimekaa vizuri.
Hey.
Takuja kutua Gen Z. My brother, vipi upande wako hapo? Kitu gani Gen Z wanakufurahisha? Na sisi TZ tunataka tuwape Gen Z wafurahi.
I think katika vitu ambavyo nimeviona tofauti sana kwa generation hii, na mimi sijaishi generation nyingi sana. I think ni generation kabla ya Gen Z.
Mambo ya millennial.
Lakini
Mzee wa R&B, R&B and hip hop ya zamani.
Kwambia.
umeona. Lakini kitu ambacho nimekiona kwa Gen Z ni kwamba I think ni watu ambao wana reason haraka, niseme wana reason haraka au wana reason generally. I think generation za nyuma, kina sisi kurudi nyuma, tumekuwa ni watu ambao ukiambiwa hapa hapana, huulizi maswali. Unaichukua kama ilivyo. Hapa hapana, unaendelea. Bana huku alisha
Mwanafia na mstari wake mmoja anakuambia tushasukuma sana milango ya mdiko vuta.
vuta.
Ndo watoto wa siku hizi hao. Lakini zamani ukiambiwa push basi wewe ndio umekaa hapo hapo tu.
Push. Kwa hiyo nadhani ni kizazi cha tofauti sana. Kwa sababu pale ambapo generation zingine zote zilikuwa zinasema yes, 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 wenyewe wanasema no.
Sasa hivi zinajua lights zao.
Hebu simama kwanza. Umeona? Unasema lazima nifanye nini? Kwa nini lazima nifanye hicho?
Kwa nini lazima nifanye nini?
Umeona? Kwa hiyo nadhani hicho ndo kitu pekee ambacho napenda. The reason.
Vipi, sorry, mnaionaje hiyo ya kureason, yani ya kuuliza why ni sahihi au?
Ya kureason.
It depends. Mimi hapa nikiendaga kwenye family gathering, I used to remember like to pierce, to kusuka, kupiga matattoo.
Okay.
It was like, unajua eh? Unaonekana kama umevurugwa hivi.
Yeah, you sure?
But watoto wa siku hizi yani kijana kadogo tu kana miaka yake 21 kashajichapa long sleeve, piga na hereni zake na kasuko zake nywele, lakini anafanya jambo lake fulani la msingi ambalo mpaka pale kwenye nyinyi wazazi mnashindwa
21 ni mingi.
Kumkataa.
kumpa reason of doubt. You know what I mean? So I don't know, it's crazy.
Yeah,
Yeah.
It's crazy.
kwangu mimi nadhani ni kitu kizuri ku reason. I think every human being should reason. Unaona?
Yeah, sure.
I think ni kitu kizuri sana na natamani hata generation yangu mimi na mimi najifunza kutoka kwa Gen Z kwenye hilo ku reason vitu, kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa kufuata
Yaani hawataki kupelekeshwa pelekeshwa
Hey.
sisi tumekuwa watu wa kufuata sheria sana. Ukiambiwa hapana hapana, kwa sababu mkubwa amesema hapana hapana, hata kama it doesn't make sense.
sana. Hapana, hapana.
Mimi leo ukiniambia nimbishie sijui mama yangu, yaani mama yangu chochote anachokisema nasema
Ndio.
Fresh.
fresh, hata kama amekosea na fresh, kwani nini?
Umu.
Umeona? Lakini Gen Z sasa hivi, oh, kasema nani?
Why?
Kiongozi.
Lakini niseme kila kitu kama wanavyosema kinakuwa na advantage na disadvantage. Hiyo ya kutokureason pia nilikuwa ni nzuri kwa upande mwingine. Kwa I think tulikuwa deeply kwenye respect.
Respect, word, word.
Ya, unaona, tulikuwa tuna maadili mazuri sana.
Hapo kwenye respect sawa.
Unaona?
Lakini
Lakini hawa watoto wanavyo reason is very nice.
imetuchelewesha. I think
Limetuchelewesha.
Sema tumekuwa late, lakini pia ilikuwa na advantage zake.
imetuchelewesha. Ukiangalia jana juzi, kuna kijana mmoja ametoka kuhojiwa BBC. Ni Mtanzania ambaye anafanya fashion.
Gaza Boy.
Yes, huyo kijana.
Yeah.
Sidhani kama generation yetu sisi walikuwa na uwezo wa kuthubutu kufanya vitu kama vile.
Yeah, sure.
Yani it's simple. Unasema it's fashion, yes. Na ilikuwepo generation yetu na kuna designers wa generation yetu. Lakini hakuna designers wa generation yetu ambao ni daring kiasi kile. Umeona? Kwa hiyo hii kitu ku reason kwamba wewe unavaa sijui nguo imekaje kaje ku details, sijui lazima ukachukue sijui za namna gani. Yeye anachukua rings za mapazia anabandika.
Chapa.
Umeona? Lakini mwisho wa siku ukiona unasema okay, this is nice.
Inabidi siku amvalishe matukio.
Umeona? Naweza nisivae mimi lakini
Gaza boy mdogo wangu kabisa. Nyama wangu na nusu.
Yeah, unajua yule mimi nimeaso naye yule kuna time.
Hey.
Nakumbuka tulikuwa tuna mshikaji huyo anaitwa Zungu.
Nyama wangu na nusu Gaza.
Alikuwa ana smart, sisi hatuna. Unajua ile mwaka huu nimekuwa nominated naye kwenye Swahili. Ila I'm happy mimi sikupata lakini amepata, ila nilifurahi kinyama kwa sababu unamjua tulivyoaso pamoja.
Nice.
So yule mshikaji anaisikia interview na ataniambia kitu. Alikuwa na ikifika hiyo siku sasa ambayo tunamtegemea kwa ajili ya kushuti, Gaza yeye anani design nguo ili anivalishe pamoja, tunamtegemea sasa yule aje atupige picha. Oya, ikifika hiyo siku anatuzimia simu. Au anaweza akawa available, yani like tumesema tunaenda kushoot let's say poster. Tunawasiliana vizuri tu, si ndo tunatoka, haya poa, haina shida. Yo, unafika sehemu, sasa mmefika sehemu husika, mkimpigia apokei simu.
Wow.
Alafu yeye ndo mwenye simu, sasa hapo mnamtegemea. Sisi hatuna smart hapo, tuna visimu tu vya kujitafuta tu vya kawaida ambavyo hauwezi ukapata picha kali.
Simu kali. Kali.
So sometimes hata juzi nimevyomuona amefanya interview na BBC, I was like, wow,
Nice.
Yeah.
Nice.
Nikasema yeah.
Very, very, very nice.
So mi nikirudi kwenye point yangu kwamba nawaonaje Gen Z, I think it's a savior generation.
Save your generation.
Inakuja inatuokoa wote.
Yeah.
Inaongea mahali ambapo sisi wengine tungeogopa kuongea. Umeona? Ina reason vitu ambavyo sisi wengine vitu vingine ambavyo sisi maisha yetu yote tunajua kabisa, bwana kumuoji mama, kumuoji baba ni uongo.
Inafanya uthubutu.
Lakini kuna vitu ambavyo inabidi vihojiwe kwenye karne kama hii. Na ndio maana hata sisi Serengeti pale tuliweza kutengeneza hii TZ kwa ajili ya vijana wa namna hiyo. Na maana tuna partner na vijana wa namna hiyo. Ukiangalia events ambazo tunafanya, tuna partner na watu ambao ni organizers ambao ni vijana kwa sababu wanafanya vitu tofauti.
Sasa.
Tumefanya vintage space juzi kati hapa.
Vijana kama wote, majenzi.
Vijana kama wote.
Na walikunywa siku ile.
Huyu kijana designer ambaye tunamuongelea hapa anaitwa ni Gazo?
Gaza Boy alikuwepo.
Gaza Boy alikuwepo. Alikuwepo, umeona?
Tulikuwa wote.
Kwa sababu tunawatambua na tunaona ni kizazi ambacho ni cha tofauti, kinafikiria tofauti, kinahoji mambo, hakifati mfumo, kinatengeneza mfumo.
Sawa sawa.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa sababu wanajua kabisa bwana, sisi ukiangalia generation hii asilimia kubwa ya watu ambao wametoka mashuleni hawajaajiriwa na institution kama sisi ambao tumeajiriwa.
Allah taala.
Lakini wanafanya vitu vyao.
Gen Z wengi wamejiajiri.
Mtu designer ameona tu ile shati kalitoboa toboa kalifanya nini sijui nini limependeza.
Cheza kiswaga maisha leo.
Mziki, watu wamejiajiri sasa hivi wanafanya events kila weekend, kuna events zinafanyika kwenye maklab tofauti tofauti, na TZ ndio tuko hapo kusupport watu kama hao.
Sawa sawa. Allah taala.
Kwa hiyo Gen Z, I think it's a whole generation that is going to save all of us.
Allah taala. Bless her.
Yeah.
Dogo wangu uko Sean, kokote uliko unamsikia bosi. TZ sasa bosi, nataka utuambie TZ. Yeah, define mtu akisikia neno TZ anaelewa nini kwa mara ya kwanza? Tueleweshe hapo.
Yaani natamani angekuwepo mnywaji mmoja tofauti na mimi, mnywaji mmoja wa TZ aelezee.
Wow.
Ndo mimi hapa.
Wewe utatuelezea.
Hey.
Lakini nadhani kwa ufupi kabisa, TZ ni zaidi ya kinywaji. TZ ni movement ya vijana ambao tumetoka kuongelea sasa hivi, Gen Z. Identity. Nadhani kwa muda mrefu sana wamekuwa wakikosa kitu ambacho kinawawakilisha na kitu ambacho kinazungumza na wao moja kwa moja.
Sasa
Tumeongea juu ya nadhani tulikuwa tunapiga story pale nyuma kwamba vinywaji vingi ambavyo viko sokoni, ukiachana na bei kuwa barrier namba moja ya watu kuweza kuvi-access, lakini kuna swala la ladha na alcohol level.
mimi kwenye ladha hapo baba umenipata. Alcohol level sijajua kwa sababu leo ndo mara yangu ya kwanza kupiga mzigo. Sije kesho kumbe naanza kuona kama dunia inazunguka.
Haitatokea.
Hapa ni sio bongo. Ila kwenye ladha tu baba mimi natia ice. Sichanganyi na chochote, sima hapa mezani. Kuna maji nini, soda nimwambia wazitoe kwanza.
Asilimia.
Sawa.
Kiboko kabisa hii.
Kabisa. Kwa hiyo kwanza ukianza hapo kwenye ladha, lemon and ginger ni ladha ya tofauti kabisa. Hakuna ladha kama hii kwenye hili soko. Na najua kuna wapinzani wataanza kuingiza vitu sasa hivi, lakini hawatafikia hapa.
Aya. Aya.
Hawatafikia hapa.
TZ ni TZ tu.
Kwa hiyo
Watasubiri sana.
watasubiri sana. Lakini ukija kwenye upande wa alcohol level, alcohol yake sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo inafanya hata utumiaji wake uwe mzuri kwa vijana ambao wanaanza kuexplore vinywaji vyenye kilevi, ni rafiki. Ladha nzuri, sio chungu, sio kali, haiumizi koo, lakini pia alcohol level yake ni nzuri.
Very smooth.
Uko na marafiki zako wawili watatu, kuna chupa kubwa na ndogo. Kwa hiyo ukiwa na marafiki unachukua zako chupa kubwa, mnaweza mkashare. Bei ya Kitanzania, upatikanaji ni rahisi. Ukiachana na tu kwamba product ni nzuri, kwamba lemon and ginger, TZ lemon and ginger, a unique flavor ni nzuri, perfect, lakini ni beyond a product, ni zaidi ya product, ni zaidi ya kinywaji, ni zaidi ya lemon and ginger.
Lemon and ginger.
It's a statement. Kuna watu ambao wamekuwa, nitoe mfano ambao watu tunavaa saa, tunavaa viatu, tunaendesha magari kuelezea sisi ni kina nani, na huo ndo ukweli.
Status.
Kila mtu anavaa accessory au anatumia vitu, ni it's an extension of who you are. It's an extension of your identity.
Yeah, sure.
Unataka watu wakutambueje? Kuna sababu watu wanaendesha BMW, kuna sababu watu wanaendesha sijui Maybach, kuna sababu watu wanaendesha Range Rover, sababu watu wanaendesha Rolls Royce, ndio?
Kabisa.
It's a statement to who you are. TZ ni statement kwa kijana ambaye anataka kufanya mapinduzi.
Word.
Mapinduzi kwenye mfumo wa maisha yake mwenyewe, jamii inayomzunguka na namna ya ufikiriaji kwa ujumla.
Word. Aya.
Umeona? Au vijana kama kina vijana, umeona, yeah.
Gwamaka.
We maka we, haujui.
Kabisa. Vijana kama Noela, umeona, ukiangalia ukitaka kujua kwamba TZ ni zaidi ya kinywaji, TZ imepata na vijana ambao wamefanya mambo tofauti na traditional ways.
Word.
Nategemea Noela alisema alivyomaliza safari yake ya shule akaingia kwenye fashion.
Sawa sawa.
Na ukiangalia fashion anayoifanya yeye ni tofauti kabisa na vile ambavyo umezoea kwenye vizazi vingine hivyo vilivyopita. Ni kitu cha kisasa na kitu cha tofauti.
Sawa sawa.
Anatengeneza concept zake. Hapa tulikuwa tunaongea kabla, tumekutana mara kadhaa tumeongea, lakini leo nimejua kitu extra kuhusu yeye.
Word.
Concept zote tunazoziona kwenye page yake ni concept ambazo anakuja nazo yeye. Hasubiri mtu mwenye nguo aje amfuate, au asubiri sijui designer fulani aje amfuate, au sijui kampuni gani ya matangazo aje amfuate.
Amfuate. Watoto wa siku hizi hao, majenzi hao wanachanganua akili.
Ndio watoto wa siku hizi hawasubiri vitu.
Tunathubutu.
Tumesema hapa earlier.
Tunafikiria
Tumesema hapa earlier. Hawafati mfumo, wanatengeneza
mfumo.
Mfumo.
Yeah.
Word. Baba, tunaona hata kwenye Taifa Stars.
na ndio hiyo TZ.
Taifa Stars si tumesikiaga huko, si uliwahi kuingiaga kwenye AFCON si 80 huko ilifungwaga sijui migoli mingapi, lakini angalia watoto waliocheza msimu mpaka wamefika
Mbali.
Wow.
16 bora.
16 bora.
Hey, vijana wa sasa hivi bana, mimi upande
Gen Z hao.
Wanatengeneza mfumo.
wangu nasikia raha sana, wananipa raha sana, usubutu wao ni mkubwa
Kabisa kabisa.
Wana
sana,
Unaona?
uthubutu.
na tunaamini watatufikisha mbali. Pia wapende kusoma. Michezo ya kushinda mtandaoni nao hiyo sio michezo mizuri.
Yani sana.
So kabisa.
Wasije ukapo tu wanajiona wao watakuwa kina Speed. Oh, sio kila mtu atakuwa kama Speed mjomba.
Kweli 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 kweli.
Oh, yeah.
Kwa hiyo
Lakini sorry, naomba niseme kitu. I think naona Gen Z pia sasa hivi wameweza kujitambua mapema kwamba mimi nini napenda na wapi nataka kufika.
You think it's a Gen Z au ni lifestyle ambayo wazazi wao yani huyo Gen Z baba yake mfano ndo mimi au ndo wewe, ambao wewe mwenyewe pia like tayari kuna vitu ulishajifunza, yani umeona bana, kuna vitu kama nyuma ushaona bana, wazazi wetu walikuwa wanatufanyia mambo ya kizezee, sasa inabidi tufanye mambo ya kisasa.
Ni
Nadhani vijana wengi ambao wana hawa watoto wa Gen Z ni pia wao na wenyewe wana unyama ndani yao. Kwa watoto siku hizi wana unyama yani wa kutosha.
Wameambukizwa.
Gen Z wana unyama wa kutosha.
Yani unaweza ukapiga conversation na Gen Z mpaka mwenyewe ukashangaa, kuna like what? Okay. Anakuelewesha kuhusu AI mjomba.
I think ni combination.
Ukimwonyesha mamako AI hapa kama unataka kumchanganya ubongo hapa.
I think ni combination ya ulichokisema, malezi, kwa sababu ya hii generation iliyotoka kabla ya Gen Z.
Yeah.
Sisi, I think sisi generation inaitwa generation gani?
Millennial.
Millennial. Ni generation ya kwanza ambayo imeishi through the times of no technology to highest technology.
Okay.
Digital to analog to digital.
From digital. Wewe umezaliwa sijui 18 ngapi ngapi, 19 ngapi ngapi hapa. Ni miaka hiyo unakuwa technology was almost sehemu chache, especially kwa sisi wa Tanzania. Yaani technology pekee ambayo tulikuwa tunaijua labda ni radio, TV, nyumba chache, simu, vituo.
Baba, mkumbuka kwanza kutuma faili zamani. Hiyo ndo natafuta 2000 ya mwanzoni hivi kutuma faili. Alafu hiyo faili eti MB 200. Faili unaambia 3 days to send.
Oh my God, ndio ilikuwa hivyo.
200. What the hell?
Ila unaona huyu naye wajuzi huyu ananunua
Ah no, sasa hizo time nilikuwa nasoma.
Au huyo ndana msatu wa 90 na hamna. Huyo 2000 na huyu.
yeah.
Oho.
Kama umewahi kuinstall game kwenye kompyuta miaka hiyo, kama umewahi
Hey.
MB 200 ni mtiti, siku tatu natumiana MB 200.
kudownload file tatu, una install game unasema ngoja nikalale tu, unaambiwa siku 3 unaenda nikalale, ukiamka kunakutana na error,
Hey.
Era.
unaanza tena. Dadeki.
Aisee, mmepitia maisha magumu sana.
God damn it.
Hatari sana.
Na ndio maana mnagoma kuzeeka. Kwa sababu by the way mlioyapitia ni magumu.
Lazima tugome.
Kwa hiyo kisaikolojia tu yani mmegoma kuzeeka.
Kwa hiyo yeah,
Unaona kama nataka kuzeka hivi.
Wewe matukio. Ah, wewe uzeeki.
matukio bado ana matukio mengi sana.
Bwanangu, nataka tuongelee kuhusu fedha. Kwa sababu siku hizi bana ni sasampa sasampa sasampa. Kosa gani la kifedha ambalo nyinyi wenyewe limewahi kukugharimu au linakugharimu hadi sasa hivi, na unajifunza nini na unataka kutoka kwenye hilo tatizo hilo, hiyo situation ya kipesa? Kama mtoto anaonekana anapenda penda mashopping.
Nianza mimi au Gwamaka?
Anza wewe.
Ah, okay.
Naomba nikuwekee na mic yako vizuri kabisa.
Asante, tunajitahidi kuwa romantic.
Aka, mimi si romantic nigga.
Ah, okay. Actually mi kosa ambalo nalifanyaga kwenye fedha na silipendi na natamani mwaka huu lisijirudie sana. Yaani by the way, sio lisijirudie, yani niachane nalo kabisa. Pale ninapokuwa naenda sehemu kwa ajili ya kununua kitu fulani, alafu nikakuta na kingine ambacho oh my God, I'm going crazy, siwezi kukiacha.
Aya. Aya.
Ah, hilo tatizo ninalo.
Ye.
Najua sio discipline ya pesa hiyo, najua natakiwa ufocus. Nimeenda dukani nataka let's say TZ, nichukue hiyo TZ. Lakini sasa mimi nikienda
Unataka TZ 3.
lazima, yani lazima niadi na nyongeza.
Na nyongeza.
Sasa unajua TZ bwana ina tabia ya kushawishi. Kwa hiyo hicho ni kitu mojawapo ambacho mwaka huu natamani nikivuke. Sikitaki kabisa kwenye maisha yangu kuwa na discipline kwamba nimeenda dukani nataka TZ moja au TZ mbili, ni focus na hizo hizo ambazo nilikuwa nimezibudget.
Mbili.
Yeah.
Hey. I love that. What about you, my brother man? Mzee wa familia. Hey, maana wewe bado inabidi ndo ufanye vitu vizito sana.
Kitu gani ambacho swali ni
Kitu ambacho kina kukosti kwenye mambo ya fedha.
Ya fedha.
mambo ya fedha.
Ambayo yani unakijua unacho lakini unashindwaga kukiacha hivi yani.
Card situation.
I think jibu langu I think kwa mantiki litakuwa halina tofauti sana na, lakini ni kitu ambacho nimeanza kukishughulikia kwa muda sasa, and I think sasa hivi I'm getting better, ni kuacha kutumia ninachokipata.
Kutumia yani kuacha kutumia ninachokipata na nitumie kwa ninachokihitaji.
Hebu nielewesha hapo.
Hebu tuelezee hapo Gwamaka.
Say it again, say it again, say it again. Hapo umetuchanganya.
Yani nadhani kwa muda mrefu generation yetu au malezi yetu sisi, familia ya kawaida ya Mtanzania, mara nyingi unakuwa kwa kutokuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo unapoanza kupata access na pesa, unakuwa kama unataka kila kitu.
Yeah, okay.
Umeona?
Okay.
Unakumanya.
So most of the time unakuta unaishia kutumia kile chote unachokipata. Yaani unatumia pesa zako zote unazozipata.
It is nice. I love that.
Umeona?
I love that.
Kwa hiyo ni kitu
Gwamaka shule ulikuwa genius, eh?
mimi ni
Kipanga huyo.
Ah, huyu.
Mtanzania wa kawaida kabisa.
Top 3 atoki huyo.
Ulikuwa mtoto wa chifu nini?
Classmates wakisikia wanasema
Top 3 atoki. Ah! Bana, classmate wake mtuambie kwenye comments. Alikuwa kipanga au mwenzetu na sisi? Chabo boy.
Mimi nilikuwa mtu wa kawaida kabisa. Nilikuwa sio mtu wa kwanza, at least huko shule za msingi labda. Lakini huku mbeleni mtu wa kwanza hapana, sijawahi kuwa na wala sijawahi kuwa wa mwisho. Nilikuwa hapo katikati. Nashukuru Mungu tu nimepita.
It is nice.
Mtu wa kawaida.
Basi mimi mzee ndo nilikuwaga ule wa kwanza.
Yeah.
Hongera.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6.
Wow.
Chuo nikaja kukumbana na watoto warembo wakanivuruga ubongo.
Wakaanza kukuchanganya. Lazima utoke kwenye mstari.
Yeah.
Sababu mapenzi na elimu havijai kwenda sawa.
Hatari sana.
Aka! Mimi nakumbuka nilikuwa nasoma CBE afu nikawa naingia jioni.
Kwa hiyo
Mzee wangu alinimind sana. Yaani wewe jioni, wewe unaenda jioni. Kumbe mimi jioni na jambo langu.
Au mtoto wa mzuri ndo alikuwa anaingia jioni.
unaingia jioni.
Tena jote anakwambia
Hatari sana.
Nipe ushauri mzuri wa pesa.
I think ushauri wangu utakuwa kitu ambacho nimetoka kukisema sasa hivi. Siku zote tumia kwa kile unachokihitaji na sio kile unachokipata. Nadhani watu wengi sana, yani mahitaji yetu, kuna mahitaji basic ambayo hata shule tulikuwa tunafundishwa, chakula, maradhi, nguo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alafu maisha yanavyozidi kuendelea, kuna basic ya level ya pili I think, ambayo it's a wider cycle. Kuna vitu kama movement, a better house, sio imradi house, right?
Yeah, sure.
Kuna vitu kama elimu kwa watoto na nini, those are basics still, si ndio? Lakini kuna vitu vingi sana nadhani kama sisi binadamu tunafanya sio kwa sababu tunavihitaji, lakini tunadhani kwamba vitatupa furaha fulani hivi au vitatupa muonekano fulani hivi. Lakini kiukweli nadhani zidi tunavyozidi kukua, labda kila mtu kwa nafasi yake, mimi kadri ninavyozidi kukua naona kabisa vile vitu havinipi ile thamani ambayo nilikuwa naifikiria zamani.
Sasa fikiria
I think ni ushauri ambao unajipa mimi mwenyewe, pia natoa kwa mtu yoyote ambaye anaweza akawa anauita.
kwa mtu yoyote. Right. Haya, na wewe tupe ushauri kuhusu mchuzi.
Ushauri. Naona pale Gwamaka ameshasema vingi ambavyo ni vizuri zaidi, lakini labda cha kuongezea ni kujiwekea tu discipline we mwenyewe, unaelewa? Ya na fedha. No matter unataka kufanya nini, una future gani, lakini make sure chochote unachokifanya kupitia fedha yako ni sahihi. Ya, yani akijatoka kwenye usahihi, kipo kwenye mstari. Yeah.
Okay.
Kwani TZ inaendana na bites gani jamani?
Wala jamaa naomba tafsiri. TZ. Yo TZ is fruity.
Okay.
Yani is kama tunda tunda fulani. Kwa hiyo any salty
Piga chapa hiyo tabia gani umeongea na mtu
Ah, okay.
snacks would do.
Kama popcorn.
Kama popcorn, kama crisps, na nao vizuri sana.
Okay. Crisps. Inabidi next time tuwe nazo na zenyewe.
Sawa.
Yeah.
Kwa kweli napendezea.
Nyama choma.
Nyama choma safi kabisa.
Nyama choma na sio kila kitu ni jwacho.
Niko kitambo tu na naona Binamu show me some love.
Aya.
Binamu ndo jina la mchezo.
Humu tu. Mtoto sema tutamwacha kwenye matukio yetu mengi sana kwa sababu anajifanya hataki kupiga tizi shauri yako.
Umeona?
Mnibebe bwana, it's today only. Msije mkaniacha.
Lakini wewe kwa sababu umetuambia unapenda kupika pika, Wewe hapo tukopo
Nitachoma nyama.
Fanya mambo.
tukienda zetu hata huko Maarusha huko tuko tunatupikia pikia.
Tuwekea mambo sawa.
Manjumati vitu fulani hivi.
Tunajua kabisa kwamba asubuhi tunapata supu ya nguvu.
Unajiachia na tizika mazoea.
Na chapati kadhaa ambazo hazina sura ya Afrika.
Sura hilo.
Shobo zilinikosti mimi.
Naona ex wako akikumbuka hilo anacheka sana.
Sasa vitu crisp.
Yeah. Baba, ile chapati ilikuwa kama imekaa kaa hivi mka. Jamani tunaendelea. We good? Nataka mniambie ni tabia gani ambayo vijana wengi sana inawafanya wanakuwa broke.
Unakuwa broke.
Broke. Ladies first.
Ah, okay. Tabia ambayo inafanya vijana kuwa block.
Yaani kijana hapa sasa hivi ukimpa mlio kesho asubuhi ana shilingi 30,000, afu yeye mwenyewe anakuwa haelewi.
Yani.
Anapokusimulia mwenyewe kwanza huelewi. Eti nilienda zangu uvuvini nikakutana na toto sijui nini.
Oh my God. Ni kwamba cha kwanza hatujui kuweka akiba.
Oh, kuweka akiba. Love that.
Ya cha pili, tukipata tunatumia chote. I think haijatoka sana na akiba ya yani kwamba
Na akiba. Vijana wengi tukipata ni mchuzi unataka utumie hapo hapo yani.
mi hapa saizi let's say nimepata milioni na hakikisha yote naimaliza.
Aya.
Unaelewa? So in case inatokea jambo lolote lile, na hata kama nimemaliza hiyo, kumbuka sina tabia ya kujiwekea akiba. So in case inatokea jambo lolote inakuwa rahisi kunibeba. Ya, na nikirudi pale pale kutokuwa na discipline na pesa, au na discipline na pesa, uweki akiba, na unachokipata pia unahakikisha chote kimeisha. So hilo ni tatizo kubwa sana kwa vijana na linatukosti sana kiukweli.
Haya. Vipi my brother?
Nadhani kitu kinachotucost mimi nachodhani ni malezi na makuzi yetu.
Oh, kumbe ngoma inaanzia kuanzia kwenye malezi.
Yeah, sure.
Nadhani inaanzia nyuma kidogo, kwa sababu nikichukulia mfano wa maisha ya Tanzania, asilimia kubwa ya maisha ya Tanzania ni watu wa kawaida sana, watu maskini. Na ukisikia hata stori za sio tu wa Tanzania, hata watu wengi weusi nchi za watu wengine kama Marekani na vitu kama hivyo. Kwa sababu tumetoka kwenye maisha ya shida sana, historia zetu ni za shida sana. Ukienda Marekani unasikia story hiyo hiyo. Historia ya watu weusi kule ni maskini, wametoka kwenye utumwa na vitu kama hivyo.
Maskini, nchi maskini.
Ukija kwetu huku Tanzania, familia nyingi ni za maisha ya kawaida. Mtaani kwako watu waliofanikiwa sana walikuwa labda walimu, watu ambao wazazi wao walimu ndo walikuwa maisha mazuri, madaktari wachache, na hata hao madaktari sasa hivi wenyewe unaona maisha ya kawaida tu, umeona.
Tajiri hao.
Kwa hiyo ile kitu nadhani inaweka kiu ya kujustify kwa watu wengine kwamba wewe sio maskini au sio kwamba wewe una shida. Kwa hiyo nadhani tunaishia kufanya vitu vingi sana ambavyo sio kwa ajili ya furaha yetu,
Kwa ajili ya kuprove wrong watu.
kwa ajili tu ya kuprove what wrong. Na kuna jamaa mmoja nilimuona South Africa alikuwa anasema, "My brother, buy that BMW and cure your soul."
So
I said?
Kwamba watu wengi tuna hiyo, tunataka kucure our pains. Kwa sababu nimekuwa kwenye nyumba ambayo labda hatujai kumiliki gari. Hela yangu ya kwanza nikipata milioni kadhaa kwa dada deki lazima ninunue ndinga.
Acha. Eti nsinunue msede, we mtajua nyinyi huko.
Umeona?
Oh, benzi gari mbovu ndo nayo.
Eh? Ndo nayo, umeona? Watu wananunua Mercedes
Na kweli mwaka hapa inakuchosha lakini ndo nishamiliki.
Umo.
Cha msingi wana wanajua ninayo.
Umeona? Umeona? Na ndo kitu ambacho wengi tunafanya vitu kuhisi kwamba tunaponya mioyo yetu. Lakini ndio inatuweka kwenye matatizo.
Matatizo.
Umeona? Kwa sababu yani ukija ukiflip kitu kama magari labda. Kwa mtu ambaye anatoka kwenye familia ambayo ni matajiri, amekuwa kwenye magari nini, anachowaza yeye ni usafiri. Mtu ambaye ametoka tayari kwao kuna nyumba, ameshapewa nyumba, Hata vision yake inakuwa ni mbali. Yani hawazi tena sijui itabidi niwe na nyumba kali, lazima niwe na nyumba Mbezi.
Mbali.
Tayari yeye amekulia Mbezi,
Mbezi.
Ndio maana pia kuna ule msemo wanasema kwamba mtoto tajiri anaposoma yeye anawaza kuja kuajiri watu wengine, ila mtoto wa maskini anaposoma anawaza kuajiriwa.
amekulia Masaki. Iliwa. Yes.
Unaelewa?
Yes. True,
Yeah.
Sisi tuna
true.
Kwamba tunatumia energy
compete tu
True.
kubwa kwamba nije niajiriwe, lakini yule kwa sababu from the scratch malezi aliolelewa ni kwamba amelelewa ile malezi ya kumiliki.
kumiliki.
Unaelewa? So hata akija kuwa mkubwa sasa yuko enough matured, yeye sasa anawaza kwamba mimi nataka niwe na watu wangu ni waajiri, na kwamba I have my company naisimamia. Lakini sisi watoto wa kimaskini tunawaza kwamba ninatamani kuajiriwa kampuni fulani, sio kwamba ni ajili, natamani kuajiriwa.
Right.
So hii ni shida kubwa sana.
Noma sana hiyo.
Kwa hiyo mi nadhani kwenye hii process ya maisha yote tuponye mioyo yetu pale tunapoweza, lakini ifike hatua tujue kwamba sasa inatosha, tuanze kufanya vitu vingine tofauti.
Vingine.
Yeah, and I think pia hiyo hata inabidi msingi hata kwenye mashule, mavyuo uwepo.
I think inaanzia nyumbani.
Kwamba watu wanapopewa elimu mashuleni kwamba wapewe elimu ya kujisimamia wenyewe.
Okay, zaizai iko sasa hapo.
I think anzia nyumbani.
Anzia nyumbani.
Kama kwangu mimi nimeshajua, mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida na mimi nilikuwa na kiu ya kutibu maumivu ya moyo kwamba lazima niwe na chuma kali, lazima niwe na mjengo mkali, lazima niwe na fanya hivyo kwa kiasi, lakini jua kwa generation ambayo unaileta, weka confidence ya kuona kwamba hivi vitu ni vidogo, vitu vya kawaida sana.
Kali.
Mtoto afikirie mbali zaidi ya wewe unapofikiria. Sio na yeye akue aanze kuona magepo hayo hayo ya kuanza kusema mimi kwanza kwetu tulikuwa hatuna gari, lazima niwe na gari.
Right.
No, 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 no. Umeona? So I think ni mindset kubadilisha.
Ndio mambo unakuwa tajiri wa familia. Alafu tajiri kumbe wewe ndo maskini.
Bana we.
Wewe ndo maskini.
Wote wanakutazama wewe.
Bana we. Bana we.
Mbaya sana hiyo.
Umeona? So I think hiyo ni tabia, ni kitu ambacho tunakiongea kila siku, tunakipigia story, tunakijadili, lakini mzizi wake ni mkubwa zaidi. I think unaanza kwa kutambua changamoto iko wapi, na inaweza isiwe solution kwenye generation yetu, lakini tukajitahidi kubadilisha kwenye generation
Yeah.
Generation okay.
inayofuata.
Wanangu nyie niambieni tabia yenu mbaya kabisa ya kifedha ambayo mlikuwa nayo, mkaibadilisha imewasaidia. That is first.
Okay. Okay. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nina, I think hii ni tabia mbaya au ni huruma iliyopitiliza kiasi, I think. Yeah.
We ni mtu wa huruma.
Nilikuwa na huruma iliyopitiliza, ni kwamba niko lazi nibaki empty ila nimpatie mtu ambaye ana uhitaji.
We muha gani una tabia ya huruma hivyo jamaa?
I think kwa upande kwangu ni baadaye unajua the more tunakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti, unapata elimu ya unajifunza vitu tofauti tofauti. Nilikuja siku moja nilikutana na watu fulani hivi wakawa wanaongelea swala la ile self care, kujipenda wewe mwenyewe kwanza, yeah. So nikaja ku notice kumbe nilikuwa najitesa nafsi yangu kwamba yani mimi niko too much kwa watu wengine, yani kwamba natoa tu kwa watu wengine, lakini mimi kama mimi najisahau, unaona. So nikaja kugundua nilikuwa najipa matumizi mabaya ya kipesa, ya. So I should, natakiwa nijitake care kwanza mimi mwenyewe, itakuwa ni rahisi pia hata kuwa nanili. So chochote nitakachokitumia kitakuwa kimeenda in a good way, tofauti na ile kujiforce kwamba najisacrifice, nampatia let's say tuseme GWAMAKA chote nilichokuwa nacho afu mimi nabaki empty. Unaelewa?
Sijapenda.
Yeah. So niko hivyo.
Sijapenda. We muha gani bana rafiki yangu?
Kwa hiyo karibu.
Sitaki. Uje mwisho wa siku nije kupata lawama, matukio ulimtumia mtoto wa watu.
Sasa jichanganye, uwe kwenye list ya ulinitumia.
Sijapenda. Ako! Ako!
Wataanza kusema hata ile chuma anayoendesha.
Aya! Ile chuma mtoto ndo ulimchukulia.
Nilitoa milioni zangu kadhaa pale.
Aslan abadan.
Hatari. Abadan. Hatari sana.
Aya, nimechange. Yeah, nimechange.
Usiwe hivyo.
Hizo ni zile step ambazo unakuwa hujawa enough matured.
Usiwe hivyo mpenzi. Usiwe hivyo mpenzi.
Sasa hivi jaribu.
Itakuwa kwako.
Don't try.
Tabia mbaya hiyo. Vipi my brother?
Mimi kwangu Tabia mbaya ambayo nilikuwa nayo na imenichukua muda. Unajua kuna vitu unasoma, unasikia, mnapiga story lakini haviingii kichwani. Lakini inatokea huko.
Mbuzi hapa inaingilia huko inatokea huko. Kila mara anakupa ushauri kama unasikiliza kwa makini hivi.
Unasikiza lakini
Kumbe baba
Kumbe ndo anaingia
unapitiliza.
gita tu linaingilia huku natokea huku.
anakimbia.
I think na hii ni mshukuru sana mke wangu.
Wow, jamani. Wifi, wifi.
Wewe maana gwabaka.
Mama Gwamaka. I say.
Hatari sana.
Tumependa. Kwanza mtoto wako anaitwa nani?
Ni Jiani.
Ah, Baba Jiani.
Ah, Baba Jiane.
Umeona, nimshukuru mke wangu kwa sababu before nilikuwa nachukulia savings ni kitu ambacho kinakuja baada ya kufanya expenses zote.
Ambao ndo vijana wengi wanaamini kwenye hivyo.
Kwamba bana, mi bana napata milioni 1 tu. Kwa hiyo lazima nikave sijui rent, sijui kile kinachobaki ndo na save.
Ndo usave.
Lakini nimekuja kujifunza vice versa is true.
Right.
Savings should be a priority, then vingine vyote vinafuata. Kwa sababu
Vitafuata.
Right.
simple math na kitu ambacho naona nasema combination yoyote na Mchaga inaenda. Wachaga na wako mbele ya muda. Kwa hiyo
Jamani, basi ambao tuko single ndo tunataka tupeleke Uchagani.
Masaa 72 mbele ya muda.
hamna.
Hatutaki. Kuna mikoa mingi sana Tanzania.
Kwa kweli Mungu akiamua ameamua. Kwa
Amen.
Yeah.
hiyo kitu ambacho nilikuwa kitu ambacho alinisaidia kuona ni kwamba income inabadilika muda wote.
Muda wote ya fact.
Right? Leo hii kama unapata milioni 1, kesho ukapata 700,000, haimaanishi kwamba maisha yako yatastop. Kuna vitu ambavyo ni unnecessary utavicut, maisha yataendelea.
Kabisa. Utapika off. Right.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini usifanye savings as your priority afu useme kinachobaki ndio income yangu? Na kwa kweli Mama G ametisha, ameninyoosha kwamba kuna vitu ambavyo
Aya. Kwa Mama G. Naomba nimnywe TZ Mama G.
kuna vitu ambavyo ukiwa una habits ambazo ni za kuspend it all, kuna institution ambazo zinasaidia kufanya hizi savings na kuna insurance. Ukishaingia kwenye vitu kama hizo, hizi fixed accounts na nini, kwa sababu ya condition ambazo wanakuwekea,
Mambo ya mabondi maiso kwa DSC si ni nini?
unajikuta unajifunza. Ukiweka hiyo hela imeenda, sio yani, sio unakuwa kama umeisahau, kama sio yako.
Kuja kutua tena.
Yeah.
Kwa hiyo I think hiyo ndo tabia ambayo mimi nilikuwa nachukulia savings ni something that comes after and it's a leftover. Lakini savings is a priority, should be a priority. Ni kitu ambacho nimejifunza na bado naendelea kujibadilisha badilisha tabia, niendelee kukichukulia kama kitu cha kipaumbele.
Yeah. 2026 lazima kieleweke.
Wanangu, nataka mniambie ushauri bora kabisa ambao mmewahi kupewa wa kuhusu mchuzi. Inawezekana uliuzingatia au bado hujauzingatia, lakini ulipewa ushauri mzuri sana. Na kama utomaindi unamtaja tu mtu alikupa ushauri. Niambie, nani amekupa ushauri mzuri kabisa wa fedha?
My dad.
Your dad.
Yeah.
Itoto la baba ili kazi ninayo kumpambania mtoto huyu mpaka ning'oe nafasi ya baba.
Afu wa kike niko peke yangu. Yaani sasa unajua wa kike
Only dot.
Ni fali pupa inabidi liwe jingi sana. Ndio nitakapomweza mtoto.
Hatari sana.
sasa unajua kwetu mimi wa kike niko peke yangu. Kwa hiyo
Hiyo ndo shida.
so ushauri mkubwa my dad ambao aliwahi kunipa ambao before nilikuwa siuzingatii, but now ndo naona faida zake, especially pale ninapokuwa na struggle, lakini nikikumbuka nimesave nakuwa okay. Yeah, so ushauri mkubwa alionipa aliniambia, mwanangu, no matter chochote unachofanya, make sure una save. Ukipata kakitu kidogo, save. Usidharau pesa yoyote kwamba labda let's say nimepata 100,000, hii acha ni spend nayo tu ni ndogo. Naambia no, make sure katika chochote unachopata save. Yeah, hicho ndio kitu ambacho I'm so proud.
I love that.
Yeah.
I love that. Dada akatupa punch hapa. Haya ndugu yangu, unaipunchuaje?
Hatari sana. I think mimi nitaongelea, okay, ushauri huu niliotoa kwenye kitabu, sikumbuki hata jina la mwandishi, lakini nadhani ni product ya pesa au kuwa na pesa. Kwa Kwamba furaha ya kweli ni muda. Na namna ambavyo una control
Yeah.
Furaha kweli ni
ni muda.
Muda.
Ni muda.
Na namna ambavyo una control muda.
Time. Right.
Yani control yako juu ya muda wako na vitu na mtu yani muda wako unautumiaje.
Sasa.
Lakini ni kitu na hiyo control unaipata pekee ambapo ukiwa na kiasi fulani cha pesa ambacho unaweza ukasema naweza kutake a pause. Unaweza ukafanya kazi kwa amani na kwa furaha ukiwa unajua hufanyi kama means of survival, lakini unafanya kama sehemu ya maisha yako.
Okay.
Hufanyi kama lazima kwamba sasa hata kama nimekereka ofisini leo, nikisema bana I need some time off, nataka nika refresh mind, huwezi, unajihisi uko trapped.
Right.
Kwa hiyo I think everyone should strive for their happiness. Now the most happiness you can get is when you are free to use your own time the way you want it.
Yeah.
And that freedom can only be unlocked by money. So I think it goes back to saving, it goes back to smart investments, it goes back to kila mtu ana namna yake anavyofanya.
Yeah, sure.
Mimi sio financial expert at all, lakini kila mtu ana namna yake ambavyo, lakini ukiwa na uwezo wa kufanya mambo kwa muda unaotaka na mtu unayetaka popote pale, I think ni the most successful thing you can ever do for yourself.
I love that. Sasa ndugu yangu, tunaenda kwenye engo yetu ya mwisho kabisa. Lakini kabla hatujafunga zetu shughuli yetu kuingia kwenye mambo ya mahusiano, nataka mniambie siku ambayo nyinyi mlipata raha. Kwa sababu ya mchuzi mlipata raha.
Tulipata?
Hem, nipeni matukio yenu. Siku ambayo ulitumia mchuzi yani kwa furaha yako yote. Aya, mtoto kacheka. Mtoto alijipeleka Maldives nini? Au Santorini.
Ah, jamani. Okay.
Kacheka tena.
Unajua kwenye maisha kila mtu anakuwaga na ana wish ambao anatamani siku moja afanikiwe.
Right.
Yeah, no matter what.
Right.
Lakini yani siku ukatumia hela kupitia kile kitu ambacho yani umekula matunda kupitia kile ambacho ulikuwa unakiwish. Unafurahi sana. Actually mimi nimekuwa kwenye industry ya fashion sina muda mrefu sana. Yeah, sina muda mrefu sana. Nina kama 2 years hivi. Lakini katika hii 2 years nashukuru Mungu nimefanikiwa kufanya kupata zile wish zote ambazo nilikuwa nazitamani, ambazo sikutegemea pia kama nitawahi kunanilii kwa hiyo time. Mimi nilikuwaga napenda sana kuona watu wapo kwenye mabango.
Watu kwenye?
Bango hizi wanatangaza yani oh my God.
Kwenye mabango.
I remember kuna time kuna mabango yalikuwaga yanasambaa sana ya wapenzi, sijui wamewaeka wake zao. Nikawaga nasema nikipita labda nimeona nasema no matter what, hata nisipowekwa na makampuni, nisipowekwa na, ipo siku nitajiweka tu hata mwenyewe. Unaelewa?
Huyu mkorofi huyu.
Sure, yani even my friends.
Nimeipenda hiyo.
Yeah, nilikuwaga nawaambia yani mimi hata nisipowekwa na makampuni labda natangaza product, yeah, nitajiweka mwenyewe.
Utajiweka mwenyewe.
Yani
Chana wigi lako vizuri, mtoto umewaka pale.
pale najiweka mwenyewe pale Morocco, yani mradi tu nionekane. But you know, Mungu ana. Yeah, yeye ndo anajua wakati wako sahihi ni upo.
Amen. Amen. Amen.
So nikafanikiwa bango langu la kwanza nikiwa mwenyewe, yani hamna na watu wengine, mwenyewe.
Unaonekana vizuri.
Hakuna nywi nywi.
Vodacom, yani unaingia tu ile nimewapa shara.
Nywi.
So pesa yake kiukweli nilisema hii pesa hii nimshukuru Mungu vizuri, ni enjoy vizuri tu. Yani sikutaka hata kujistress kwamba nifanyie hiki nifanyie hiki, no. Yeah, cha kwanza tu kwa sisi wa Kristo ni kutoa fungu la 10. After hapo nikasema sasa
Nimependa. Unayekaa nataka kunikanyagia, wewe unataka kuingia miguu miwili wewe. Na fungu la 10.
Kupanga.
Mama anataka kuingia Jumapili tu tunaenda kanisani na jumuiya tujiandikishe.
Kwa hiyo jamani, mimi hicho ni kitu ambacho kusema kweli pesa yake, kwa sababu ni kazi yangu ya kwanza ambayo nilifurahia sana. Nilifurahi sana ya.
Hey, man.
So baada ya hapo hata kama zilikuja bango zingine, lakini ili kwangu ni ushuhuda.
Kiboko kabisa.
Na pesa nyingine ambayo nilifurahia kufanya kazi na Diamond is not easy, unajua eh. Tena kitu nilichokifanya yani very unique. Hakuna mtu amewahi kufanya vile. Unajua kumkaba Diamond
Kampiga makofi.
Nice.
So kwangu mimi so ni kazi mbili ambazo hey.
Serengeti familia yetu tunawapenda sana.
Safi sana.
Na Serengeti nao akaniheshimisha, akanichapa bango. Kwa hiyo yani I'm so happy kwa kweli.
Sawa.
Baba, mimi hapa nikopo na bango ile, ukitoka airport tu bango linakuangalia hivi.
Wow.
Hao mama zako sasa ambao tulichoshanaga huko. Oh, wow, wow.
Simu kama zote.
Unajua watu hawawezi kuelewa, lakini kama ni kitu unakipenda, mtu mwingine hawezi kuelewa, lakini
Hello. Word.
wewe ulijisikiaje?
I got you.
Hebu niambie.
Nakwambia mama zako simu zilikuwa nyingi.
Yani si unapigiwa tu, nakuona, nakuona.
Oh my God. Umo tu. Hapo kwa kiroho mbaya ni wewe ukio unatoka tu lazima unione mzee matukio.
Yani lazima tena airport.
Safi sana.
Yeah, yani wewe ndio uliyekuwa center.
Kubwa namna hii. Mungu huyu.
Mungu fundi.
Hatari sana.
Vipi my brother? Tupe hapo.
Gwamaka kama sio siku ya kuoa sijui.
Gwamaka ameshaamua kuoa, hataki mambo ya kiuni.
Atakwambia ilikuwa ni ile siku aliyooa.
Hataki mambo ya kiuniuni.
Au sio Gwamaka?
Hapana. Nadhani hata siku, na nadhani pia kwa sijui labda, lakini kwa sisi wanaume ni sidhani hata kama nakumbuka siku ambayo nilitumia hela nikasema hii bwana nimejisikia vizuri, lakini nakumbuka hela yangu ya kwanza ambayo niliipata, ambavyo nilifurahia, yani nilifurahia kuishika kuipata. Wakati niko mwaka wangu wa pili, chuoni, wakati naelekea mwaka wa tatu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Anthony Tony Yeyo.
Tony, yeah, yo, shout out for you, my brother man.
Jamani, sioni TZ zikisogea.
Umeona chupa zimeshuka.
Muda wote huu kweli TZ moja tu.
Gonga na wewe hapo uone.
Walai mimi hivi unadhani mimi ningekuwa sina dozi zingekuwa bado ziko hivyo?
Oho.
Nilikuwa na mwanangu anaitwa Tony, mpaka sasa hivi ni mshikaji wangu sana. Jamaa
Tony, yeah, yo.
yangu yule alikuwa ni mtu wa Mission Town sana. Anaijua Kariakoo vizuri. Anaijua Dar es Salaam vizuri, niseme Kariakoo.
Winga.
Anaijua Dar es Salaam vizuri.
Vizuri.
Mimi nilikuwa nishaanza mambo za graphics hizi, kujifunza mwenyewe nini na kesha YouTube nini. Kwa tukawa tumefanya vi design kadhaa pale chuo, sijui hizi associations za chuo pale tunawaprintia na nini na nini. Kazi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa tofauti sana ilikuwa ni jamaa mmoja anaitwa Leon, alikuwa anaoa, alitaka tumtengenezee kadi ya mwaliko.
Wow.
Jamaa nakumbuka mpaka kesho tulimpelekea kadi yake, kadi zake tulimpelekea Mikocheni Coca-Cola Road ile. Alikuwa anakaa pale.
Wow.
Jamaa tukampelekea kadi zake 100, akatuchapa kama sio 170,000 hivi. Kumbuka huko chuo mwaka wa pili.
Ndio.
Alafu mimi na mwanangu wote nadhani tulikuwa hatuna boom, kitu kama hicho.
Aya,
Oh.
Umeona?
170.
170 ikawa imeingia. I think katika hela ambazo sitakuja kuzisahau ni ile hela.
Wow.
Kwa sababu nilishika mkono wangu nikasema hii ndio hela ya kwanza ambayo mimi nimetengeneza, nimeifanyia kazi.
Umeifanyia kazi.
I felt so good.
Yeah, wow.
I knew from that day, I knew kwamba I could make money using skills, using my brain.
Right.
Yani unajua ndio for the first time, na nadhani kitu ambayo I think hata kwenye malezi na generations zinazofuata inabidi tubadilishe. Mimi nadhani ndio ilikuwa pesa yangu ya kwanza ku make all my life.
Wow.
Kama niliwahi kutengeneza pesa huko labda nilikuwa sijui, lakini
Hujui kama umeitengeneza ya.
kazi ambayo nilikuwa nimeifanyia kazi kweli na unapata feedback, mteja anakwambia badilisha hapa, hiki sijapenda, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mpaka mwenyewe naenda tunampelekea cards.
Tolea jasho lako.
Kwa hiyo mwanangu alikuwa anafahamiana na printer karibia wote Kariakoo. Kwa hiyo tunatoka zetu tuna design usiku kucha.
Wewe una harakati wewe.
Tuna design usiku kucha, ikitoka kitu poa asubuhi tunaenda zetu Kariakoo. Tuna print, tunakata nini fresh, tuna package. Jamangu alikuwa very smart kwenye hizi mambo za kufanya vitu, tunakatwa vizuri, anafunga kwenye bahasha vizuri, ataweka na note pale nini, tunampelekea mteja delivery wenyewe.
Aya. Mambo yangu hayo sasa.
Hivyo mpaka kwa jamaa tukampiga kadi zake, akatupa mpunga wetu.
Aya.
Kwa kweli I felt so good. Sikumbuki hata hela nilitumia nini, lakini ni kitu ambacho sitakuja kukisahau. Na tangia pale nikawa nimejua value ya pesa na value ya kutafuta pesa ukaipata
I love that.
Wewe mwenyewe ya.
kwa jasho lako. Ule uhuru wa kwa kusema hii hela yangu nafanyia ninachokitaka, na mambo ya kuponya mioyo na vitu kama hivyo yanafuata baada ya hapo.
Kanibadi kutoka lo.
Lakini yeah.
Tumependa. Na mimi mwenyewe ndo mambo yangu hayo. Mimi zamani nilikuwa nafahamu production nyuma ya kamera. Lakini nikikupa delivery, yani wewe mwenyewe unaipenda hivi. Yani unataka tena kurudi.
Wow.
Safi.
Shughuli yangu kabisa. Kichwa nipeleka mbele ya kamera, mchuzi tu. Mchuzi tu.
Hivi tupe siri.
Mchuzi tu.
So nyuma ya kamera hakuna hela.
Mchuzi tu.
Au it depends.
Hela ipo, hela ipo. Lakini sasa mbele ya kamera hela nyingi zaidi.
Ila kuonekana bwana.
Tunaenda kupiga kimeo tangazo milioni 40. Sawa bana? Yule mnamshuti yeye anakula 20. Alafu nyinyi crew ndo mnakula 20.
Mnagawana.
Ambao hapo labda mko watu 6. Mnagawana hiyo 20 watu 6. Nikasema we, yani mimi nikae huku na kaa mbele ya kamera.
Kaa mbele.
Sikujizibua tu mishipa ya fahamu. Aka najizibua tu mishipa ya fahamu. Wanangu, nataka mniambie kuhusu mahusiano. Mnahisi sasa hivi mahusiano ni magumu au sisi ndo tunaletea ugumu mahusiano yetu? Vijana kama sisi kabisa, yani wa Dar es Salaam, wao wa Tanzania, tuongelee hilo. Siku hizi mahusiano ni magumu, ni sasampa sana, au wewe mwenyewe tu unakuwa unajitengenezea mazingira mpaka unaona mahusiano yanakuwa magumu?
Jamani. Kwa umeona uanze na mimi.
Ladies first. Ladies first. Sisi ma gentlemen au sio bana?
Ladies first.
I say. Yengo ni ngumu kwa sababu kila mtu mwalimu nowadays.
Kila mtu teacher.
Hey. Ingia huko TikTok, ma Instagram huko, ma X huko, yani kila mtu mwalimu.
Haya, haya.
Mpaka sasa kuna time unasema jamani, ni mwalimu wangu awe nani, nimwache nani? Yupi sahihi, yupi hayupo sahihi? Ya, lakini all in all inabidi wewe ndio ubaki na imani yako unaona ni sahihi.
Sasa
Unaelewa? Ya. Mi kwa upande wangu naweza nikasema, si nisemeje, lakini mahusiano bwana. Umesema nini? Hebu nirudia swali.
kapigwa tukio, kapigwa tukio.
No, I'm trying. Nataka nielezee vizuri.
Tuelezee vizuri kuhusu mahusiano yetu ya mjini Tanzania. Ni magumu au ni sisi tunaleta ugumu wenyewe? Siku hizi naambia mahusiano ni magumu, siriri, yani maneno ni mengi. Kudeti siku hizi ni kama issue, ni kama kipengele hivi.
Mi naweza nikasema mahusiano ni it's good things. Ni kitu kizuri, sema inategemea sasa na wewe umeweka mindset gani kwenye akili yako. Kama unataka kwenda na utandawazi unavyotaka, utaona ni magumu. Lakini ukitaka kusimama na misingi yako na mwenza wako, it is good things.
Kweli?
Yani, yeah, sure. Ila kama ukitaka kufuata utandawazi kwamba sasampa sijui
Basi hapo kidogo nikuongeza na kijiswali. Vipi kupostiana na mpenzi wako? Unyama sio unyama? Kutoka gani?
Umeela kuwa mkweli.
Listen, listen, mimi nataka niseme kwa
Alo! Hey, ndugu yangu ambayo tunataka uchuana. Mama naye. Jipange wewe.
nataka
Hey, baba mimi na post kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mahaba umo tu.
mimi
Love it up and shit.
bwana, kusema kweli kwa mtoto wa kike, hii ni mawazo yangu mimi, lakini I feel comfortable kuposti mtu ambaye tumeshakuwa official.
Sawa, tunakusikiliza. Mahaba yetu yamenoga rafiki yangu, eti wiki ya
Official ukiwa na maana gani?
Nikimaanisha
kwanza ndo usiniposti. Naona kama una bwana wengine, ni posti nitambe pale.
kwamba kama hivi wewe GWAMAKA, you have freedom. Kwa sababu unajua nini? Nowadays vitu vimebadilika. Unaelewa? Tunaingia kwenye mahusiano lakini lazima uwe na mindset zote mbili.
Positive na negative. Ili in case chochote kikitokea usiumie sana, ubaki stable. Unaelewa? So mi kama mtoto wa kike nitaposti wangapi? Kwa sababu at the end of day sijui yupi atakaye nioa. Kwa hiyo ile listi ya kuposti leo niko na huyu, kesho na huyu is not good things. Kwa hiyo mimi waga nasema nitakuwa comfortable kuposti mtu ambaye at least basi hata nyumbani unajulikana, umeni engage basi yani, lakini hivi tu hivi hivi naogopa kusema kweli.
Dakika za jioni
Au utapostiwa lakini
Kuna mtu
namvulia mtu mewani.
akiandiki kitu.
nyuma ya kamera akacheka kule.
Dakika za jioni namvulia mtu mewani. We nishushe ubungo wewe. Na sasa hivi tuna flyover pale. We unauma nini wewe? Eti ujifa uniposti.
Sasa matukio.
Una matukio yako ndio maana hutaki kuniposti.
Hakuna matukio, yani hakuna matukio, lakini utandawazi au niruhusu.
Nini? Utanda.
Tuchukulie hebu tuongee uhalisia. Wewe unaona ni sahihi yani kuposti? Yani mimi
Posti mpenzi wako, si unampenda?
kuposti haimaanishi kwamba sikupendi, yani kutokukuposti haimaanishi kwamba sikupendi.
Unajitengenezea mazingira kama uko single single hivi. Posti tujue kama umeng'olewa wewe.
Hatari sana.
Kwa hiyo usipopostiwa unaona upendwi. Oya, ogopa mamanzi ambao hawaposti wanaume zao.
Watajua wenyewe. Ndo shule ambazo mimi sistaki.
Tunakuwa galili.
Really?
Hey,
Labda Real Madrid.
tunakuwa in love sana.
In love.
Nakuwa naogopa watakubeba.
Celine Dion. My brother nipe. Huyu mtoto kama nshagairisha mchongo wetu.
Hatari sana. Da. Mimi nadhani naweza nisiwe mtu sahihi wa kuzungumzia haya mambo. Kwa sababu kwa
Unatuangusha.
Daddy.
hamna
Daddy.
Baba.
na sababu.
Ehe.
Sababu yangu namba moja, na hii ni experience yangu kwa tunaishi na watu, si ndio?
Yeah.
Unasikia different opinions, different views about relationships and stuff. Lakini katika vitu vingi ambavyo nimevisikia kwenye maisha yangu kuhusiana na mahusiano, I think kitu kimoja ambacho kimestick na nilikisikia muda mrefu sana ni kwamba mahusiano mengi ni miserable kwa sababu mtu sahihi anakutana na mtu ambaye sio sahihi. Alafu yule ambaye alikuwa sahihi anaenda kuwa mtu sio sahihi kwa the next person. Kwa hiyo cycle inaendelea.
Inazidi kuwa mbaya na inaendelea.
Wewe ukiangalia, ukirudi nyuma labda wakati tuko shule, kuna watu walikuwa wanapendana, wanahisi hawa watu wanaenda kuoana kesho, form 2, form 1 hiyo.
Baba, mimi nilikuwa na mwanangu huyo alikuwa anavaaga jaketi. Siku moja mwalimu yani ilibidi amvue ile jacket. Yule mwanangu humo kumbe alikuwa anajikatakata kila akigombana na demu wake.
We, so dangerous.
Hey, mwanangu anaitwa Chirag huyo.
Oh my God.
Yani alafu eti akijikata hivi ile damu eti ndo anaenda kuweka, akimwandikia demu wake barua afu anaiwekea kopa hivi.
We, wanawekeana maagano hao.
We ndo
Kweli maga.
Hao ni maagano.
hatari.
Ah, mwanangu hayo maagano hayo.
Yaani ile siku kwanza mimi nilipomwangalia yule mchizi kwanza nikawaza mara mbili mbili.
Hey.
Hivi mimi kwenye maisha yangu naweza nikafanya kitendo kama hiki?
Ai, sio kawaida ujue. Huyu mwaneno alikuwa sawa huyo.
Basi na huyo mpenzi wake naye alikopo wakati sisi ndio tuko form 4, mpenzi wake yuko form 3. Naye akaenda akafuatwa naye anavaga jacket. Kumbe naye mpenzi wake ndo staili zao hizo za kujikatakata hivi.
Walikuwa wanakula yami.
Hey, mambo ni moto.
Hatari sana.
Tupe madini my brother. Umenikumbusha mbali sana.
Kwa hiyo
Tena kwanza naomba kwanza niongeze na tizi hapa maana kanishachanganyikiwa.
kwa kweli ongeza TZ kabisa.
Mshushie.
Mimi lazima nishushe na TZ ili story iendelee.
Sawa. Nipe glasi yako my brother
Umeona?
Mnanitamanisha.
nikumiminie. Ah, wewe si umejifanya unaumwa?
Niwekee hapa.
Da.
Wewe unajifanya unacheza na michezo ya Dawasco Dawasco sijui nini.
Sijajifanya mwanangu.
Aka sisi ni ginger and
And limon.
Ginger, lemon, lemon and ginger.
Ah.
oh.
I say.
So ukichukulia back then watu walikuwa wanapenda kweli. Tulikuwa wadogo, tulikuwa nini, lakini ulikuwa unaona kuna zile couples za shule, unaona hapa kuna upendo kweli kweli.
Yeah, sure.
Mtu unaona kabisa huyu muonekano hamna, kichogo kikubwa, amekonda, amefanya nini, lakini anapendwa. Umeona?
Ila jamaa.
Yaani kajichokea zake lakini anapendwa. Umeona?
Yeah.
Mdada ndo hivyo, macho yametoka, nywele zenyewe zimekajekaje, lakini anapendwa.
Sorry, nakumbuka kwa mfano si shuleni kwetu kulikuwaga kuna utaratibu wa zile pea zile. Kuna rumu inaitwa Guantanamo. Oya, ukiingiza humo unakula bakola, ukitoka na humo kama huwezi kufua. Sasa zile ambazo zilikuwa zinajulikana ni pea, zinapelekwa Guantanamo, mnapigwa.
Mama yangu we, Guantanamo Bay.
Ujue mnapigwa, lakini hawaachani.
Naomba tena mvalie mwalimu wenu waliita sehemu hiyo Guantanamo. Huyo mwalimu naye kauzu huyo.
Oya, alikuwa anaitwa Samkwela.
Aya.
Sawa.
Samsahau huyo.
Mwalimu popote alipo.
Au alikuwa noma huyo.
Kokote aliko bwana. Bwana mkwela uko unawachosha watoto.
Samkwela. I say.
Anywe TZ hapo
Alikuwa
Anywe TZ.
sasa.
na sauti nzito kaa simba. Yaani kwanza simba anatokea mara moja moja. Ila hiyo siku akitokea ni siku maalum kama hivyo kupiga pea.
Matukio.
Wale. Hivi nimwambia shule yetu ilikuwa support talent.
Hatari sana.
Yaani ni kusoma tu unakupiga elimu.
Elimu. Elimu ya hali ya juu.
Hiyo ilikuwa ni
Niliwakuwaga na mpenzi mmoja alikuwa anasoma Maria Goretti. Ni wanasoma na kusali, wanasoma na kusali.
We, naijua hiyo shule.
Baba yako nikajitumisha barua na picha hivi, afu nikaitia na kiunyunyu. Bwana we, kumbe zile barua zinachukuliwa na masista.
Ulimharibia sana.
zinapigwa mchujo.
Umeelewa bana, afu zinafunguliwa.
Oi.
Basi yule mpenzi wangu aliaibishwa mbele ya assembly, watu wote.
Hiyo shule naijua, Maria Goretti.
Yaani mwanangu ilikuwa noma. Mix akapigiwa disimodi mzazi. Uzuri tu kidogo tulikuwa kama family friend hivi.
Ndo pona yako.
Kwa mama yangu na mama yake kidogo walimalizana.
Kayamaliza.
Lakini yule mtoto nilimwaibisha sana mpaka nilijisikia vibaya mimi ambayo nilituma barua ambayo tena nimepiga zangu picha kwenye photo point. Nimedrip baba na nimetia na unyunyu kwenye barua.
Mguni na unyunyu kwenye barua, eh?
Wale masista nao kokote waliko, barikiweni.
Sema listen guys, niwaambieni kitu. Mimi nimekuja kufanya uchunguzi wa kitu. Hizi swala za kula maagano hizi zina uhalisia, I swear. Hivi unajua kuna huyu swala uliongelea la watu kujichana chana. Shuleni kwetu mimi remember na bro wangu alikuwa anaitwa Beno. Alikuwa na demu wake anaitwa Dola Cliff. Ataisikia hii interview.
Bro, kweli I'm bro, bro.
Kazi.
Yo.
Brownie, brownie. Na hilo jina hilo mimi nadili na wewe.
Kuna watu
Nikiliona tu hilo nani nimesema bro, nani?
Beno.
Beno, nitaliangalia kwenye simu.
Huyo ni bro wangu kweli. Alikuwa na huyo mpenzi wake na yeye. Wana hizo pigo za kuchaniana hivi viwembe nini. Unajua watu unakuta hawaachani. Hawaachani kirahisi.
Kweli.
Sure, sijui kwa nini.
Kwa wako deep, yani kama ndo wamewekeana oath.
Yani au unakuta ile wana break up kidogo na wakirudiana hiyo power yake hiyo.
Power, power.
Times two.
We.
Naishiwa power.
Ya Mbosso inasubiri.
Mbosso akasubiri. So sometimes kuna vitu tunavichukulia kawaida kama hivyo vya kuchanaana, kuwekeana damu hivi sijui. Yani ni vitu ambavyo ni dangerous. Wanasema katika ulimwengu wa kiroho mnakuwa mnajiconnect pasipo nyie kujua.
Very, very.
Kujua.
Unaweza kuwa umeoa au umeolewa lakini bado hivi haujaiona kuna wale watu ni ma ex hata kama wameoa na kuolewa lakini anakuambia mimi siwezi kumsahau yule, na hata wakikutana leo kupasha viporo kawaida kwa sababu kuna viagano.
Hatari sana.
Naomba tuhamishe swali.
Yeah. Sawa.
Kwa mambo ya kupasha viporo. Baba, unataka mambo ya kupasha viporo?
Ah,
Ameoa mtu amwache.
Nikuletee kesi nyumbani?
hapana.
Nikuletee kesi nyumbani?
Hapana.
Tuame.
Tuame.
Bana, ndugu yangu alioa mwenyewe akamwambia hataki michongo ya kuacha viporo. We mtoto utakuja kutuua.
Viporo vishindwe kwa jina la Yesu kwa watu waliooa.
Amen.
Amen.
Tuna rebuke.
Yeah.
Tunanena kwa lugha.
Yeah.
Nataka mnipe tukio lenu ambalo mimi nafanya as a joke na nini, najua una mpenzi, una mke. Tukio ambalo lilikufanya wewe ukampenda yule mtu maradufu, yani ukaona hapa mimi sing'amuki.
Bwana Juma anakuambia ni maradufu baby, upendo wako umetawala.
I say.
Nikiwa peke yangu bado sijakamilika. Mtoto anacheka tu.
Anakumbuka vitu. Anakumbuka vitu.
Anakumbuka vitu, analodi mafaili yake.
Nye, jamani, jamani. Okay, so kwa mfano kama vile kama ndo bado mmeanza, ndo una bado hamjafanyana makubwa.
Ndo sasa hivi ndo umeanza anza na wewe.
Ndo sasa like
Ndo tupe tukio lako kwamba uliona kabisa huyu ni maradufu kwangu.
ni maradufu.
Wako.
By the way, mapenzi ni extra. Sio kuna vitu I don't know ni explain vipi. Mapenzi is not all about sex. Sio hivyo tu. Kuna something extra ambacho kinahitajika.
Tupa.
Unaelewa? So me for myself waga nakihitaji hicho.
Hicho ndo kitu gani iko? Tupe iko.
So bwana.
Au kushika kenda kenda kenda. Bana goma bana lilipigwa wavuvi New Year. Yaani ile New Year watu walikuwa wana enjoy, wana enjoy, wana enjoy, wana enjoy.
Oh my God.
Ilivyopiga ile goma, mimi kiukweli nilikuwa bado TZ haijakolea vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naangalia watu. Basi lilivyopigwa ile ngoma, yani wavuvi wote walivurugika. Hivi si wabongo kwani tumekuwa wapi hivi kwenye maisha? Wewe ndugu yangu ndio unataka. Ndio vitu tunavyovipenda kushika.
Hapana, I'm trying to think.
Hatari sana.
Basi my brother, tupe jibu lako wakati mtoto yeye ana try to think.
Yeah, naomba.
Kitu gani ambacho kilinifanya niseme hapa bwana?
Mama, yani hapa mimi ndo numero uno.
Yani kwa kweli, yani I'm trying to be as reasonable as possible and trying to think of a certain moment or a certain time. Lakini
Mama, kokote uliko, kwa dadi alikuwa anaongea Kiswahili, afanza kuongelea na kuongelea Kiingereza, nye mapenzi.
Nye mapenzi, hadi mtu anaanza kuongea Kiingereza.
hatari.
I'm going to paseti foko.
Hamna.
Anataka kushika.
Nadhani kuna kabla tujaanza show, I think tulikuwa tunapiga story fulani.
Right, my brother.
Na kuna kitu nilikiongelea kwamba nadhani I can speak for me and a few friends that I know kwamba mwanaume, kuna wanawake au kuna mwanamke ukimuona unajua kabisa huyu mi ni mke, na uko radhi nisiwe naye kama siko tayari kuwa huyu wa mke
Yeah.
Sie
Sitaki
wangu.
kamchezea, sie nikamyeyusha,
kumchezea.
Unasema unajua nini?
nikamkosa.
Bora tu aendelee kuwa rafiki yangu niendelee na mieyusho yangu.
Babe Obama.
Ndio kitu ambacho mimi nilikiona kwa mke wangu.
Aya.
Yaani nilikuwa namuona nasema huyu mimi nikiingia hapa siendi pengine popote. Na nilikuwa think of this. Nilifahamiana naye 2014 wakati naanza chuo.
Okay.
Mahusiano yetu mimi na yeye kuanza yameanza 2017. Lakini kipindi chote hicho nilikuwa nikimwangalia nasema huyu
17, 18, 19, 20. Bana.
nikiingia hapa mimi nimeenda.
Nice.
Umeoa.
Yaani hivyo. Lakini kwa sababu tu nilikuwa kuna level fulani unasema labda siko serious kiasi hicho. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiona hata kukitafsiri au kukielezea ni ngumu, lakini nilikuwa nikimuona nasema huyu mimi nikiingia hapa huyu ni mke wangu. Kwa hiyo sina time, sina kitu cha kuelezea, lakini kuna namna ambavyo mimi nilikuwa na feel ndani kwamba hapa ni penyewe.
Ndani ya moyo wako.
Kwa hiyo it's a feeling more than a thing or sijui niwekeje hiyo, lakini
Wewe acha kumwangalia kimatamani, wewe tunamwangalia kama nataka nani?
Jamani.
Kama simba na fisi kaoa huyu.
Huyu kakaangu. Kakaangu, he's my brother. Si ndio Gwamaka?
Haya, tupe na wewe.
Yeah. Okay, mi niseme tu yani mi I'm still
Hey.
shaelewa. Yeah.
Anataka kende.
Ah.
I'm still look forward. Bado naangalia extra naohitaji. Unaelewa? Sio kwa ubaya au sio kwamba maybe simpendi, ya nampenda, lakini
na mimi basi unizingatie.
Kuna extra.
Sio tu yani kama nafanya zangu kazi tu hapa. Mimi ni romantic boy.
Ah, mimi sitaki hata maromantic
Very special guy.
Hivi
Hapa niko zangu kazini tunatafuta zangu Sapampa, sapampa, sapampa.
Matukio matukio ukiwa unatongoza mtu anakuchukulia serious kweli.
Sasa hapo ndo shida. Sasa hivi naitwa Charles. Matukio sitaki tena. Hey. Wanangu, nataka ili swali letu la mwisho kabisa kabla tujafunga show yetu, nataka mnipe nyinyi tukio lenu ambao mmewahi kubamizwa, yaani mpaka ulisahau kwenye maisha yako. Mama atusamee, mpe tu hata kama kuna ex moja alikuchosha, nipeni matukio yenu mazuri ambao mliwahi kuvurugwa kwenye ubongo wenu mpaka mkasema
Yaani unataka matukio positive.
Sasa positive vipi? Matukio yanaweza hadi positive wewe. Matukio yanaweza kuwa positive, matukio yanakuwa negative tu.
Kuna matukio mazuri, kuna matukio mabaya.
Yofo unapenda vitu vizuri vizuri. Wewe vibaya.
Hey, I'm positive girl.
Positive girl.
Yeah.
Jamani, mbona nakasababisha mimi nicheze muziki? Mwanangu, mimi nataka mniambie siku ambayo mpiga tukio au wewe ulipiga au wewe ulipigwa ambao waga ulisahau kwenye masuala ya mahusiano. Mama atatusamehe tu, ni story. Ni story tu.
Just a story.
Na vitu vile ambavyo vilishapita.
Past things.
Tukio. Sasa nililopiga au nililopigwa?
Au ulilopigwa. Maana mimi matukio ni mengi sana kwenye maisha yangu. Ambayo nimepiga na kupigwa ni mengi sana.
Ah, okay, fact. Mie kitu ambacho ni tukio ambalo sitawahi sahau. Ni tukio ambalo unajua kuwa kind sana napo sometimes sio kitu kizuri. Mtu baadaye anashusha varu.
Mtoto ajifanye tiendo kind.
Yeah, I'm so kind.
Jitoa sana.
Trust me. Hey.
Hey.
Unaelewa? So nikawa niko na mtu and nilimwamini sana. Yani nilikuwa namuona like malaika. Yani nilimtrust sana. Unaelewa?
Sio kufanya hivyo maisha.
So unajua ile unamwamini mtu, like tuseme kuna vitu vyake baadhi navijua lakini sivichunguzi.
Aya.
Unaelewa hicho kitu? Yeah, so nilikuwa hivyo. Yaani namwamini lakini like tuseme simu yake I know password lakini siwahi chunguza, siwahi angalia chochote.
Kweli?
I swear.
Aya.
Unaona?
Mimi utacheza vieta mpaka uchoke mjomba. Nakutana na wewe mtoto. Mimi hapa nacheza zangu na kindege. Flight mode. Non activation.
Unaona? So
No message, no sim. All night. Yaani wewe ndio utakaponiambia, "Ah bwana, bwana wangu atumiwagi message wala apigiwagi simu kila
unaona? Hey.
Kumbe avieta.
anapokutana naye." Kumbe nimecheza na Aviator.
So nikaja sasa, unajua kwenye maisha ni kuna hatua.
Kuwa makini wewe. Hey.
Unajua I think nilikuwa nipo kwenye hatua ambayo sikuwa pia niko enough matured, unaona? Alafu pia ni mahusiano ambayo nilikaa kidogo for a long time. So mshikaji akanipiga tukio. Na tukio hilo jinsi lilivyotokea, unajua kuna sometimes Mungu anataka tukuonyesha kitu. Unajua matukio, mimi naweza nikawa sina tabia ya kushika simu yako, lakini siku inatokea tu ina angalia kitu, angalia kitu.
Tabia mbaya hiyo.
Yeah.
Ukalitafuta ukalipata.
I think lakini is better nilijua.
Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Unajua ni vizuri kujua kitu hata kama ni too late, lakini pia it's good kwa sababu unatoka mapema kabla hujawa kwenye tatizo kubwa. Yo, naingia mule. Naona mshikaji yuko hospitali amepeleka maua, ametoka kupokea mtoto mchanga na manzi ambaye ni ex wake.
It's too late to apologize.
Yani
It's too late.
so It was bad to me kiukweli, kwa sababu pia nilimwambia hivi, ushai kuona una date na mtu unajiamini kwamba hey, he's my future husband. Ndo nilikuwa hivyo, yani siambii chochote, sisikii. So hata kuna nili, kwa sababu pia sikuwa na elimu, ilinikula. Ushaikuliwa na mapenzi wewe?
Jamani, mi naomba tu nifunge zangu show huku tunaimba zetu.
Yeah, but now I'm good.
Eh bwana, it was so beautiful. Thank you so much guys. Tuko na TZ.
TZ.
Kiboko kabisa. Leo niko na ndugu zangu hapa wamenipa madini, nimecheka, nimefurahi.
Yeah.
Naamini na nyinyi pia mtafurahi kama mimi. Eh bwana, until next time, and it's out Junction X.